Naweza peana DIG mbaya.
You guy ukipolio stand wanasema uko mentally.
Yeah, unstable.
I'm not mentally unstable.
You guys wanakupeleka mental alafu wanaenda kudeal na wewe huko.
Yeah, kesi na change tena. So here's the thing. And again, by the sijui kama
Akijaribu kuropa kwa hivyo you guy ni Mathare mental strength.
Yeah. Zijo, hautaki kwenda hapo karao.
You guy mimi nakuhakikishia by next week on Tuesday ama Wednesday Mukhwana atakuwa kamiti maximum you
kuna matokeo ya vitu vingi.
Yeah.
guy. Ukitaka kumuhoji alafu unajua huwezi hoji msi yako jela.
Mm.
Si unajua hivyo? Bila ruhusa.
Na okay.
Msi yako jela?
Mm.
Hiyo ni mali ya serikali you guy. Atakuwa na bado na
Oh.
Hii kesi
karao za jela. Sasa si uongee. Unafikiria ati utaongelesha sisi tena?
Hapo.
Mm.
Watu watakutetea. Just eka video. Useme mimi naitwa hivi kama uko innocent.
Kama uko innocent. Yeah, unajua ile
yeah, iweka video.
Lakini
Watu watakutetea.
nini? Sikiza. Mimi saa hizi na ira ya
hakujua kata bambo. Alijua kata bambo kweli Mukhwana.
Muhuana, lazima ujue. Si walianza kusema sijui nini? Hiyo time ndio ile unaona ile ngoma ya reggae.
Juu si ungwana.
Yeah?
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiongo the legend himself.
Mobek mwenyewe.
Yeah, jo. Mobek yani msee wa nini? Naitwa nini? Youth Caucus jo. Youth Caucus. Si urushe nini jo? Microphone karibu na
Hapo iko sawa?
Ina microphone nasikiza roho.
mdomo jo.
Oh yeah. Mnasikia sasa hivi vizuri?
Yeah, that's better, that's better.
Oh good.
So of course kabla tuanze, kama mnashindwa kwa nini nimevaa jazi ya Arsenal, ni 'cause Club World Cup inaanza hii wiki na kuna mtiaji hapo anaitwa Ian uliko, kwa nini Arsenal hamko hapo, sisi ni the biggest kwenda. Unajua? Sawa, Ian. So tumevaa hii jazi kukukasirisha.
Really?
Yeah.
Ni kwa nini haiwork?
Kwanza umekula moto hapa.
You guy.
Alafu of course bado tukiremind wase that unaweza watch hizi games zote kwa GoTV, si ndio?
Yes.
Alafu the best thing saizi ni GoTV, we got you. So the we got you campaign inasema hivi, kama uko kwa hii level, alafu ubaki umereconnect unakuwa upgraded to the next level, si ndio?
Okay. Yes.
So make sure umeruka hapo GoTV haraka haraka. Alafu wacha tucheki, mnaanza na club gani? Club Leon.
Leon.
Yeah, mnaanza na Leon, si Leo, Leon. Nyi mnaanza na Leon.
Leon.
Nyi mnaanza na Leon.
That is on Monday.
Yeah.
Sindio? Yes.
Yes.
So
Sio wanaweza watch ulisema, si ndio?
yeah, yes. Nani GoTV ni best yao wafuta.
Yeah.
So as in I'm sad season yenu iliisha, yetu inaendelea.
Mm.
Like on to you know tuna gang mgange ajayo ama?
Man, that's below
Yeah. So
Yeah, so
the belt.
lakini mnajua game ya kwanza kwa hii World Cup ni gani? Ni Al Ahly versus Inter Miami. Yeah, so Inter Miami si mnajua nani hucheza hapo?
Ni akina nani? Acha tuulize Rapture.
Asili Messi, Suarez, na wajua Inter Miami na wamezea mtu wangu, unajua sasa huko ndio dream.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Unajua futa ya US mimi naweza cheza juu si ama pro. So naijuaga sasa.
Mm.
Watu wamezeeka huko, si wana
Sasa unajua shida but kumekuwa na shida moja kwa hii game, eh?
Yes, uh-huh.
Shida ni fans wa Inter Miami wamezoea kuwatch Messi akicheza na timu za Inter Miami. So hajamzoea kuwatch na Al Ahly, na Al Ahly si ati iko na Cristiano.
Yes.
So wame struggle jo na hizo tikiti jo. Yeah, jo. Hii jo.
Al Ahly ni ile ya Africa. Oh.
Tiko za hii show, tiko za hii game ni kitu kama songovo jo. Ni $4 tu. Yeah.
Oh, ni $4.
Mm.
Hiyo si ni cheap kulingana na vile ubai.
Yeah, huko. Majuu $4, si ndio? For a football game kwa $4 jo. Ama mnaitanga soka.
Hiyo ni cheap sana man, inakuwa pesa mingi sana.
Eh?
Mm.
$4 ni kidogo kidogo sana.
Oh.
Mm. Yeah.
Oh, kwa hivyo sasa
So hiyo game ni nini?
Hiyo ni so 7 hivi ama
So
you
so 8.
lakini
guy, mbona wameweka bei rahisi? Ni sababu ni Afrika ama ni kama dharau kanatokea?
si Al Ahly ni Afrika kweli? Hiyo ni Uarabuni jo.
Ni Warabuni.
Al Ahly ni ya Saudi jo.
Al Ahly si ya nini?
Ama?
Al Ahly ni ya Saudi.
Z ni ya
Yeah.
Al Ahly kwa nini na sound Egypt?
Egypt. Ni ya Egypt jo.
Yeah, okay.
Al Ahly ni ya Egypt jo.
Wacha ni check jo. Yeah.
Al Ahly I think ni
Ishachapwa na Gor.
Mm.
You guy unasahau.
Oh.
You guy uko ni wewe si mtu wa Gor.
Yeah, oh.
Gor ishai discipline you guy.
Mm.
Isha discipline gani?
Sinakumbuka.
Aya yenyewe ni ya Egypt jo. Okay jo.
Yeah.
You guy nakumbuka Leonard Mambo akisema, Peter Dao.
Poleni jo. Oh, zile siku zile.
Ilikuwa 1987 jo alipewa kichapo. And then
Ulisema
Yeah.
wakaenda wakarudisha Zamalek ikakuja pia kichapo cha mbwa.
sasa sema ni
Oh, ile ni siku nini Gor ilichuaga 1987.
You guy Gor hiyo siku ilikuwa
Tulichuaga hiyo kitu jo. Tulimaliza na Tunis.
Yeah.
Si tulikuwa watoi, hatujui. Mabuda zetu wako tu, mara wasaka gini, gini wasaka. Yeah.
You guy unajua mimi nilikuwa Githare.
Nakumbuka hizo siku,
Ilikuwa Githare, kulikuwa mpaka na traffic jam.
Yeah.
Lete hiyo Arabu.
Ilikuwa ni World Cup hiyo time.
Shida iko, ilikuwa Champions League ya Africa.
Yeah.
Ya Africa, eh.
Champions, yeah, Champions League Africa.
Ilikuwa ganini?
Eh. Ona usikwani hijui
Hapo nimenipotea.
Chan.
inakuaga.
Wacha tucheki iko inaitwa kitu.
Eh?
Yeah.
Ilikuwa ni mchuano gani hiyo labda? Ilikuwa labda
1987.
Ilikuwa ni African Championship for clubs.
Ah.
yeah, qualifiers ama?
Wacha tuone.
Ya finals now.
Yeah.
Ah.
Unajua saa kuna kuanga na intercontinental clubs.
Ah.
Yes.
Yeah, ilikuwa Africa Cup Winners' Cup.
Like the way there's UEFA. Yeah.
Hii ilikuwa inaitangwa hivyo.
Yes. Mm. Mm.
The same way tulisahau Gor ilishindaga Africa Cup Winners' Cup.
Mm.
The same way everyone conveniently forgot that
Ha! At Arsenal, yeah.
Eh.
Arsenal won the European Cup Winners' Cup.
They had to
Yeah.
Unajua hivyo?
change it.
Yeah.
Oh, they've never won a European title.
Yeah.
Oh, their history. Oh, nini tulishaishinda jo.
Eh? Eh.
But mi game fulani ile na look forward to kabisa.
Mm.
Of course hii weekend jo.
Mm.
Ni PSG wanapatana na Atletico Madrid jo.
Mm.
Mm.
Itakuwa moto.
Hiyo itakuwa weekend sio?
Hiyo pia ni the same day ya kick off jo. Itakuwa saa 4 usiku kwanza jo.
Mm.
Itakuwa siku gani you guy?
Okay. Yeah, jo. Si Sunday tu.
Oh, hii Sunday.
Yeah.
Sunday usiku.
Oh.
PSG na Atletico Madrid jo.
Okay.
Ah, nataka PSG jo kachapwa jo Atletico jo nawaombea.
Ah, mazee mimi nitakuwa hapo, mimi niko kwa PSG mbaya sana.
Hapo niko na Atletico.
Atletico, Atletico.
Yeah.
Ai, mi PSG all the time.
Discipline Dembele. Discipline Dembele.
Yeah, jo. Alafu itakuwa ikihappen kosa itakuwa Pasadena, California jo.
Eh. Eh.
Kale kajua ka California jo.
Eh.
Mm.
Na sasa hivi venye summer imeanza kushika hivi.
Itakuwa pale kanachoma. Siende riot kama Mkenya jo. Eh?
Eh?
Sasa hii summer imeshika sasa.
Yeah.
Oh.
Ndio kameingia.
Mm.
Oh.
Yeah, kwanza inaanzia huko California ikiteremka Florida.
Oh. Hapo California.
So so ni temperature mbaya?
Ai. Ah.
Sasa hii, it's not friendly.
Yeah.
I don't think so.
Ah.
Yeah.
Oh, okay. Mi kwa nafikiri
Ah.
So
nitakuwa
Sasa hii
Pasadena.
California.
California na Florida, Miami, hizo areas.
Mm. Hiyo joto.
Hey, boss, kuna kanawaka.
Basi hiyo Al Ahly inaenda kudiscipline Messi mbaya. Unajua sasa wana feel at home.
Because hiyo ndio majoto zao.
Unajua hao ni watu wa desert. Eh? Wako Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Wamezoea vumbi.
Ah, watachapa akina Messi mbaya.
Walai bilai.
Eh, so you guys unakumbuka ile time yenye World Cup ilichezwa Qatar? So je, Walamu walikuwa wanasimamishiwa game 15 minutes.
Yeah.
Yeah. What a break, eh?
Eh.
Yeah.
What a break.
Yeah.
Ilikuwa mbaya sana.
Hawajazoea hiyo story ya kina Olunga.
'Cause hiyo game ya Al Ahly iko nini?
Eh.
Iko Florida, iko Miami Gardens.
Mm.
I
Mm.
Man.
guess hiyo Miami Gardens ndio bado stadi ya nini jo.
Eh.
Hiyo itakuwa lini?
Jo, alafu wacha niseme
Wacha tuangalie by the.
Huh?
Itakuwa lini umesema?
iko hii Sunday.
Iko hii Sunday. Wacha tuangalie weather ya Miami itakuwa ni ngapi.
Yeah.
Oh.
Unajua
Itakuwa hii Sunday.
Okay, na what time?
Alafu tukibonga juu ya Miami, wacha tushout out watu kadhaa jo.
What time uko?
Obadiah.
Yeah.
Tukibonga juu ya Florida, si Miami jo, tusichome picha jo.
Yes. Mm.
Hey.
Obadiah na pia ni La Vida Salon and Spa.
Yes, yes.
Monica. Na pia asante sana Monica for mbuzi jo.
Bossa, Tony Moto.
Aliamua juu the goat jo.
Yes, yes.
Na
Mm.
Boss.
Ah.
tunabonga juu kuna watu wana believe Messi in the goat, eh?
Ah, Messi ni the goat, you guy. Ah, hata wale wasiosema oh, sijui Argentina nini.
Aya. Si game umesema itakuwa Sunday.
Messi is the goat, you guy, the goat of football, you guy.
Game iko Sunday. Temperatures kwaje?
Sunday temperature itakuwa 90 Fahrenheit.
Mm.
Hiyo ni moto.
Msisahau hii ni raya ya nini ya States, eh?
Eh?
Nilisikia
Eh.
Yeah, anaangalia.
hizo 90.
Yeah.
Kwetu wacha tufanye hiyo calculation jo.
Oh, at 90.
Hey.
90 minus nini hiyo ni 58, eh?
Yeah.
58,
Minus 9 tunatoa?
Boss, hiyo ni moto ingine si ya kawaida.
5 over 9, 5 over 9 times 58, 30 something, eh?
Mm.
Yes.
Yeah.
Inafaa kwa, yeah. Ni 30 what?
Mm.
In temperature, yes.
Wacha tuone.
Mm.
Ni 30 something.
Okay, si moto.
5 over 9 times
Ah.
Derby is so much, man.
58.
Mm.
Guy.
Mimi unajua nikiambiwa 90 you guy na nasema, hey.
Mm.
33 I think. Ama?
Hapo.
He he.
Mm.
Yeah, sijui itachezewaje. Labda wafunike stadium.
Ni 33 ama?
33.
Temperature. Yes, Fahrenheit tu nini. So but vile tumekwambia jo, ni Go TV ni beshte wako wafuta. Eka nene.
Yeah, eko nene.
Akanene.
Nene.
And of course Sunday jo, sisi tutakuwa amani by the time unawatch ni kesho tutakuwa Evergreen Park.
Yes.
Tickets zime sell out jo. So unless unakuja na mbuzi yako.
Mm.
Unless unakuja na mbuzi yako, but si ndio tunaichinja.
Eh. Mm.
Yes.
Umemiss this one, but msijali, the next time tutado maybe a bigger one, si ndio?
Yes, yes, yes.
Mm.
In the Father's Day barbecue. Na hii concept lazima tubaki tume shout out the Godfather Feeding Gears, si ndio?
Yes, yes.
Akiwa masaiza maya, nini Hawaii siku hizi jo.
Hawaii. Mm.
Feeding Gears iko Hawaii.
Mm.
Hawaii unajua inakuwaga 13 hours behind jo.
Hawaii.
Honolulu.
Yeah, jo inakuwaga like ni weird.
Ako wapi?
Mm.
Kusika saa hizi by the time tuna shoot hii sisi ni saa ngapi? Sisi ni like 6:35.
6:30, 18:35, yes.
I think
Huko ni 5:35 asubuhi jo.
Ah.
Yeah, jo Hawaii waga
Okay.
yeah, iko almost like I think
ukitravel huko ni confusing mbaya.
Mm.
iko I think like 3 hours behind Los Angeles. Now Los Angeles is the closest to Hawaii.
Mm, mm.
Mm.
Oh, okay.
Yeah, ako wapi? Honolulu ama wapi?
Sijui kwa mimi najua tu iko Hawaii tu.
Oh, okay.
Ah, huko Honolulu hizo maeria.
Yeah.
Mm.
Mm.
Sikia. But yeah, so kabla tuanze,
Ah.
So pia yeah.
cause vile tumesema jo, tiko ziko sold out, si ndio?
Eh.
Yeah, yes, of course.
So kabla tuanze lazima tuanze na mental health ya kawaida. You guys, niliingia kwa studio nikapata ukiwa depressed.
You guy, nilikuwa depressed mbaya sana. Jana nilikuwa nimeamua I'm fighting for Kenya, you guy. Jana ilikuwa ni a good day for Kenya.
That's on Thursday.
On Thursday, you guy, watu walikuwa wamesema on Wednesday, if you don't show up, you're not patriotic enough.
Yeah.
Show up by wanamaanisha protest.
Mm.
So Thursday, you guy, nikaamka kitu kama saa 4 hivi. Hata si saa 4.
Eh.
Nikaamka kitu kama saa 2. By saa 4 nilikuwa nishapiga kachai, you guy, na niko kwa ndae naingia tao.
Eh.
Mm-hmm.
Si nikaingia tao 11 jo. Natafuta majenzi jo, siwaoni wako wapi.
Eh.
Nikazunguka, you guy, nilianzia GPO. Nikaenda mpaka parliament, nikasema wacha niende parliament juu maybe raya ziko huko. Nikakosa. So nikaenda River Road nikakaa, kuna arifu yangu anaitangwa Alexo, big up Alexo. Kufika saa 7:30 nikaona hakuna protest. Si nikaenda home, you guy. Nikaenda nikachukua ndae. Nikiwa ndae kwa ndae kitu kaa saa 8 niko Serena, sasa tumeanza kupanda. You guy, naona we are not going to take it. Nashindwa.
Kwa ex ama?
Eh.
Lagat must go. Nashindwa ni aje.
Eh.
Eh.
Kwa X washaanza protest. By the time nafika kejani, CBD imefungwa.
Eh.
So niko like, hey, majenzi, na unajua mimi ni mzee ndio.
Ai.
Unajua wanafungia wazee.
Mm.
So walikuwa wanangoja wazee tutoke tao.
Eh.
Wanajali. Wanajali.
Wanaogopa mnaweza pigwa na heart attack tu, unajua?
You guys tunaweza pigwa na heart attack. Alafu si unajua pia makarao washajua kuna ma millennials wanakam, so sisi ni target.
Mm.
Ule hawezi kutoroka.
Sababu ya nini kutoka?
Ule aka na kiara.
Magoti ishagongana.
Ule aka na kiara.
Oh, magoti imejaa maji.
You guys siku hizi wanatu single out kwa protest. Wanatu single out mbaya.
Eh.
Mm.
Tupatia gas pale kwa ule jamaa.
Eh, haezi toka mbio.
Ule miaka 50 macho itaenda.
Plus unajua kwa nini ulikuwa unazunguka around town uone majenzi?
Yes.
Unajua pia hii raia ilikuwa na feed description ya ama karao plain clothes, eh?
Eh, yeah.
Yeah. Ulikuwa unafukuza wanaogopa kutokea.
Eh, maze hiyo imekuwa serious siku hizi. I don't think moving forward kama even these plain clothes venye askari walikuwa na arrest watu kawaida inaweza kuwa. At times it's safe to have them in town for safety, si ndio?
Mm.
Lakini sahii mazee huwezi kuarrest mtu kama ni plain clothes. Sasa ishakuwa ni
Watu raia na claim tu abduction. Nilisema one time, sasa wananishika.
Mm.
Sasa hiyo ni mwizi sugu jo.
bana, kuna hiyo walitandika huyo askari man vibaya sana, ni
Raia ziko yenu. Msimshike.
Yeah.
aibu.
Yeah.
Manze, lakini makarao nini ama plain cloth pia wajifunze ku approach watu.
Ah.
Yeah.
Ama kujiintroduce.
Unajua kama hujavaa uniform, kuja kidesign ya ki FBI. Unaona? This is my card.
Mm.
Read DCI. Unaona?
Lakini by then unajua inafaa hivyo. Unajua
Juu unajua kama una uni nitajuaje?
yeah, hiyo iko hata kwa I think kwa police code of I think policy or something, kwa police policy something like that.
Unajua?
Ipo manake ukienda mahali fulani kwa arrest mtu lazima ufanye nini? Ujitambue. Sisi wenyewe askari wetu wanakuwa tu kalulu tu. They just show up.
Yeah.
Wanataka tu kuonyesha nguvu zao tu.
Vile mmesema hivyo imefanya nikakumbuka jo. Unajua kina Sudi akisikia makarau na badge, hiyo ni tenda kwao.
Eh?
Wanaona tu tenda.
But it's okay. But umeona sahi.
Itakuwa tu sasa acha ni print hizi tenda. Anaenda tu China na zioda. Anaoda zingine tu like maybe moja ni kitu kama $5.
Mm.
Hapa gava mnaambiwa jo moja jo ni 10,000 shillings. Itakuwa serious.
So kama sahi wamechange radio calls.
You guy,
So itakuwa ni nini?
Umeona hivyo?
kwani si wanakuwaga na budget siku ya budget makarao? Si kuna budget ya security?
Yeah, but si unajua vile happen.
Eh?
Unakumbuka ile nani Matiang'i walikosanaga na Ruto juu ya nini?
Yeah,
Je, uniform?
Uniform.
hiyo police uniform.
Alikuwa anataka kuimport uniform from China jo. Haja uniform from China ni cheaper kushinda kuibuy locally. But sasa ni cheaper alafu baki umerusha hiyo bei. Hata ukirusha hiyo bei to the local price, unatengeneza profit ingine tamu sana.
Oh.
Yes, that's the reason suvaga.
Lakini sasa juu
Hiyo sio uniform yetu na ya China inafanana, unajua hivyo?
yeah.
Yeah?
Oh, ile blue ya sahi ama ile blue ya kitambo?
Yeah, tayari. Hiyo blue ya saizi.
Ah.
Yeah. Ni vile tukam tukaizoea, waga inafanana na huko. Yeah, ilikuwa ni tenda.
Okay.
So jiulize kama tenda sahihi ya kuleta hizi digital radio calls na alikula.
Si kwa ni biashara.
Yeah.
Hakunaga nini.
So
Yeah.
Ni biz lakini you guy ma DCI si wengi hivyo.
Sini hiyo ni hiyo ni Ministry of Interior.
Hata wakitengeneza ka kitu ma DCI si.
Mm.
Azi watapatia makara wote. Sasa itakuwa makara wote wako na badge, itakuwa hivi.
Eh? Hao wengine si wanakuwaga na first number?
Sile states inakuwaga, makarao, detectives wako na badge, si ndio?
Yeah. Yeah.
So enye detectives ni DCI peke yake.
But ile badge yao is very special.
Huh?
Okay.
And again, unajua wao kuwaga na jacket ndani ama something that inaonyesha ndani wao ni polisi, something which is unaweza identify nayo. Yeah, but because huwezi kuarrest mtu hivi kama hawezi kutambua, hata kama ni FBI. Lazima ujifanye nini? Ujitambue.
Yeah. Alafu sasa nini, usisahau after badge pia kuna nyororo jo.
Haya, waanze kujitambua manze.
Hiyo nyororo hapo ndio sana unapatia na mtu mwingine tenda. Unacheza jo. Kenya kila kitu ni tenda. So tunafaa kunini.
Yeah.
But mimi hii wiki of course imekuwa ni birthday week. And so one of the most depressing things I went through, wase waliona live nikigo through hii story, ni tuko hapa na Obuya, nikauliza Obuya, Brian Obuya wa NTV, nikamuuliza like hauogopi unaweza umizwa juu bongaga? Chiketa vile kuna bonga juu ya DIG bila kuogopa jo. This guy will go down, he'll be prosecuted nini.
Yes.
So nikamuuliza uogopi kuumizwa juu hii story? Msee akatoa like mimi nikifikisha tu 45 hivi nitakuwa nimekubali kifo jo. Sikia jo hii raha.
Haya. You guys, sasa unajua imefika mahali, inafika mahali penye tunaanza kutusiwa bure because unajua wasi wanaona ni kama 45 ni life.
Sikia hiyo jo. Yeah jo.
Wacha niseme tu 45, life begins at 40. Wacha nianze.
And does not end at 45.
Wacha nianze tu.
And ends at 45.
Life begins at 40.
Yeah.
Kwani ira iko miaka ngapi ndio maana ilikuwa inatoa dhara? Eh?
Obuya bado ni nini? Because by the time
Nika Gen Z?
Kama uko in.
alikuwa anatoka kole iko huko ma 2015 huko.
Eh.
Yeah, so yeah, iko mid 30s.
Oh, so ni 30s hapo. Ah.
Ama ndio ana approach mid 30s.
Hivyo ni rika ya Ian.
Yeah, ni rika hiya nini.
Ni Obuya mmoja wa NTV.
Yeah.
Yes.
Aya, alitoa hiyo nini jo?
Oh, okay.
Alitoa hiyo ya 45 jo.
Geoffrey Obuya. Itoka Geoffrey ama?
Aliniumiza.
Unajua Mwaf, eh? Mwaf unajua alipata kapani katakapa.
Aliniumiza sana.
Kwa nini?
Yeah. Si vile alisikia msee na by the time ako 45 amemalizana na life.
Eh, ulijua
Yeah.
Na kuna watu wanaanzana na life.
una change?
Nilifeel some sort of way bana.
Unajua?
Nilikuwa zile za sasa hapa.
So
Like, wamekubali tu hivi but ni naambia watu wazeekagi vile watu hufikiria. Unajua ukiwa in your 20s especially, mtu hufikiria tukifika 40 uta steady.
So
Bado tuna steady.
Chuma inakasirika hapa nje bana, msione mchezo.
Okay. Unajua kitu na
Usione mchezo. Unajua raya mob zinaona gani kaa. Unajua ni vile tu sasa ukifika ka 40 au kimbizagi hii kitu kama vile ulikuwa unakimbiza ukiwa tu.
Yeah.
So watu wana assume haiamki.
Yes.
But kuna vile unaikimbiza strategically.
Ah.
Kwanza especially hao wamama wako 33 34. You guy unajua hao wanaelewa. Unamwambia tu madam, unataka tutongozane na tumekuwa tukitongozana hii miaka yote.
Ila inakosea madem hadi wa mama.
Eh?
33 34 ni madem.
You guys sisi wanatuitaga pia si wa baba.
Yeah.
Hata si
Si mamu, si ni mamu babas.
oh, si ni mamu babas.
Yeah, mubabas.
So kuna tofauti ya mbaba na mubabas.
Oh, wacha niseme tu
Yeah. Mbabas sasa si wengi jo.
eh?
Yeah, this one mbabas.
Oh, si wa babas.
Oh, babas.
Yeah.
Yeah, unajua nikishaitolewa hiyo.
Eh?
Niko like, are you serious?
Yeah, ushaitwa mbabas.
Niko like, are you serious?
Eh. Eh.
No.
Yeah, okay.
Ni leo nikang'oa ile, unajua muone siku hizi ile ndevu yangu ya white hapa.
Yeah.
Like, wewe unafanya niitwe 40 hapa.
Mm.
Kitu nanibamba pia ni of course tuna shoot
Yeah.
Ah.
when you're shooting ni birthday raya.
Yeah.
So daughter yake amekuja akamwambia happy birthday dad.
Mm.
Yeah.
Unajua amejibu happy birthday to you.
Alafu akasema happy birthday to you.
Sikuwa na concentrate. Najua hiyo, like wacha nijitetee.
Ay, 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 ay.
Niseme I was not there. I was not there.
Eh.
But sasa wacha nijitetee pia.
Eh. Eh.
Ni birthday yangu. Hizi raya zimetoa kitu yote. Zimekuja tu mkono tupo jo.
Huh?
You guys.
Mkono tupo ilambu hijo.
Eh?
You guys, well, yeah, of course.
Mkono tupo ilambu. Yeah, cheki jo.
Aya,
You guys see.
Mpaka the guy who bakes.
sasa sababu
Eh?
The guy who bakes all
Eh.
You know, an interesting.
of a sudden haiko bake. Mpaka inanipatia story ingine fake ati yo kuna keki ilikuwa inaletwa na nduthi.
Haya, you guys unajua ni sababu ni ka Friday 13th, so unaelewa hiyo siku.
Yeah, keki inaletwa na nduthi.
Because funny thing, eh?
Patiana hiyo story.
Mm.
So kuna, of course, kuna demu wa mtaa alikuwa nini, she ako na bakery and she wanted to, kutuletea snacks, eh?
Yeah.
Nikamwambia, no, when do you shoot? Nikamwambia ile time tuko the whole gang is on Friday. Alafu nikakumbuka, kuna raya moja iko na birthday that time. So she called, nikamwambia si ulete birthday ya one of us. Uko like, oh, mko wangapi? Uko like, oh, so that size will be good for you. Nikamwambia ni sawa.
Yeah.
So alikuwa anataka akama ni pick because she had deliveries.
Yeah.
Plus unajua tu ni kusupport tu ile. Yeah, nikaona for yours, since the Friday the 13th, let me taste hers. So she calls me na ngoja ni pick, kaniambia, oh shit, it looks like a bad day. I'm like, why is that? Imagine some kid knocked it, eh? Akienda, I don't know what kama alikuwa anaingiza kwa gari.
Yeah.
And then now the pavement ilikuwa imeandikwa tu happy birthday kwa floor.
Yeah. Okay. Yeah.
Nikamwambia No worries. Kuna kuwa na time, but yes. So of course wacha tusiongee nini, but nikakumbuka ni Friday the 13th.
Funny enough, nilizaliwaga Friday the 13th.
Ah.
Yeah.
Yeah, so today is a special day kabisa.
Okay. So yeah.
But
But to organize next week.
yeah.
So what do you want for your birthday?
Wacha tutaona jo.
Next week lazima tukate
Zi,
Hiyo ni story yake, si ndio?
keki.
Hiyo ni ya
No,
mi si yeah.
kwake. Sasa nitakuuliza directly aje, wewe unataka nini for your birthday?
for me
Zi, unajua we are dudes. So whatever, mtu anacheza tu kaa yeah.
Mobe
Kwa
Oh.
kusinikumbusha uliniuliza nilikuwa
expect
Eh?
nataka nini birthday yangu.
Tuko hapa tunaachana na yeye leo.
Yeah?
Tutaachana na yeye leo hapa leo.
Yeah. Because mse by the way alikuwa hapa birthday yangu.
Eh. Yes.
Yeah, last time.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Si ukimpa simu.
Sikumbuka tukishoot na No.
Zizi ilikuwa robo.
It was Mobek.
No.
Yeah.
Yeah.
Na robo tuko na kula keki ya nani?
Yangu pia alikuwa yako.
Yeah, okay.
Yeah, so yeah. You guys nikishow up na robo hapa just now.
Nimenini?
So I owe you for that birthday, si ndio?
Yeah, okay. But
Nilisahau, I think.
Okay, sijali.
But before tutoke hapa leo.
okay. Basa unajua tujui birthday
Si unauliza mwafa anataka nini?
Yes.
yako, yeah.
Eh?
Juagi yako. So unajua ama utakuwa mbali 'cause hii raya ni 26th September.
Yangu. Mi yangu iko mbaya.
September 26th, you guy.
Yeah.
Unaweza check out Will Smith, Serena Williams, you
Yani
Hao ndio tunashare nao birthday.
guys. Hey,
Hao ndio the unlucky
Okay.
nawajua wote you guy, nawajua
ones.
Allah.
wote. Ah, nilihata Yesu na vitu kaa 3 months.
Eh, uli
Nilikam before Yesu.
Yes.
Sasa wewe, you know your birthday yako you share with na msichana wangu pia birthday yake ni 26th.
Eh? Si unacheki?
So yeah,
Yeah, 26th.
Okay.
20, actually 27th is just one day away.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Mi yangu inakuwaga October 21st.
Yako ni November? October.
Mm.
Yeah.
Oh, okay.
Oh.
Na
Ah,
Just after
Okay.
by the way hata ni
Mashujaa.
sisherekei.
Sis pia ni October 21st. Oh.
Oh, really?
Oh.
Yeah.
Oh, so tuko family.
Okay, but yeah, I think tumebonga enough juu ya birthdays jo.
Family.
Yeah.
Yeah.
So the weekend update, wacha tu update wase what has happened this week.
Yeah, so
The biggest news imekuwa ni story za Albert Ojwang, sindio?
Yeah.
So Albert Ojwang alipatikana kama amededi kwa cell. Alafu sasa on Friday a few arrests ended up happening. The first arrest ilikuwa juu ya msee anaitwa Joseph Mukhwana. Alikuwa amearestiwa on Thursday. Friday akafikishwa kotini, yes?
Yeah.
So mnafeel nini juu ya Mukhwana? Ni James Mukhwana.
Mukhwana, of course, first nilicheki alikuwa anaingizwa kotini. And of course masuspect wa Kenya waingiaje
Alikuwa amejifunika.
kama amejifunika wa zile crime zenye ni heinous crime ama nini, zile crime zenye ni zinaibisha.
Mm.
So mi niko like, kwa nini anaallowiwa? Because we wanted to see. Unajua this is a case of public interest, eh? So of course akaingizwa, amekaa hoodie, alafu amevaa mask. He's a very huge guy, masculine, eh?
Yes.
To fit the description of mtu anaweza vunja raya.
Ya mtu amepigana.
Yeah.
So of course, but akisomewa mashtaka, it's like the judge ama magistrate alimuorder, "I need to see you." Yeah, 'cause mi nilikuwa nishaanza kujump at the end of the clip, niko like, ah, okay. 'Cause Kenya vile najua, unajua raia inaweza tolewa prison, alafu ivalishwe tu nguo fiti kama stand trial hapo hivyo.
Ama itolewe Burundi kama ule wa Kware.
Alipwe.
Unajua pia ile raya kwa nini Kware ilikam wakaleta tu ngodha mpya na mangunia sijui nne,
Yeah,
No, ati
and then akapotea kwa stage, hajaipatikana tena
wakabandika hapo.
mpaka leo.
mpaka leo
Baka leo hawajaijua mahali aliye.
But I think walimuumisha pamba.
Mm?
huyo.
Ah, you guy ni Burundi, Bujumbura.
Walimuumisha pamba, Zizi, ule aliuma pamba.
Mm-hmm. Oh, ndio asibonge?
Ndio sibonge.
Mm?
Kozi iko wapi?
Eh?
Makara wa Kenya wanaweza shindwa kukushika. We ni nani jo?
Zi. Zi.
Hawanid hata court order.
Makara wa Kenya waga Swift. Mm.
Yeah, hawanid court order.
Mm.
Wewe cheki nani walienda kumtafuta kijani.
Mm.
So huo nani Albert.
Nani hiyo?
So walimfuata.
Ah, Albert Ojwang, yeah.
Yeah, anakuwa sijui best coast na walimpata Nyanza.
Mm.
Achekagi. So ira nyingine ati ili disappear with a few Eritreans.
Mm.
Si uta notice you're not an Eritrean.
We are not Eritreans.
Hiyo story hata haikuwa ina add up kabisa.
Yeah, ilikuwa story ya yeah.
Yeah.
Mm.
So,
Alafu mpaka leo hajaipatikana.
but for me, another thing that stood out, eh? There's only one guy.
But wamearrest Tallam. Nilikuwa nataka tuende step by step. Tuanze na Mukhwana.
Okay. Oh, but oh, okay.
Yeah. So Mukhwana, mnaona Rapcha Mukhwana.
Ah, Mukhwana jo, mi niko na some bad news na some good news. Mukhwana sasa akipatikana na noma anaenda jela. Na Mukhwana si unajua ni mtu wa Western, you guy. Na hii ni kitu yenye watu wa Western wamezoewa, you guy. Because ukienda jela unapataga Waluya ndio wengi. Because noma zote za robbery inakuwaga shika watchman.
Ni inside job.
So unapataga raya ni kama tu huyu Mukhwana wananiekelea kesi yenye sijui, yani defense yao inakuanga hivyo, sijui nilikuwa Central Nimekaa tu kwa OP. Nikaona mtu ameletwa ndani sasa TIH unataka ache so mi naona manze italeta shida sababu hii raya sioni akiwa na hakuwa na beef na Albert, si ndio?
Mm.
Hawajuani na sijui kama washai meet, but na suspect hawajai meet. Na kama umse sijui kama ashai serve, unajua lazima mkwe mmekosana na mtu, huwezi ua tu mtu hivyo. Lazima mkwe either aliwa Kilifi ama aliwaka huku wapi Mawego kwa kina huyu jamaa.
Yeah.
Lakini kama hawajaipatana then it makes sense you guys.
Yeah, your anger.
Walikosania nini? Na simu pia kama hawajaipigiana walikosania nini? Unajua mtu hawezi kuua tu sababu umeletwa Central. And then ukiangalia ile time huyu msee aliletwa Central, hakukaa Central ati for long vile anaweza kosana na karao, alikaa for like one day. Na alikuwa kaa
Yeah. Ni a few hours. 9:35 by 1:39 alikuwa dead 4 hours later.
So
So hii 4 hours hawezi kuwa umekosana na msee mpaka ukamdedisha in 4 hours.
huwezi kuwa umekosana. Hata kama ndio unajua kuna of course watu bambu unaenda karao unasema niambie mmenishikia nini, unapigwa, but
Inaka
Mm.
sidhani kama unaweza kosana na karao vile atakuua, atajaa mpaka akuue.
yeah.
So mi bado na insist Mukhwana anabeba mzigo wa big fish. Unajua tena ubaya wa force you guy.
Yeah.
Kuna vile waga kana kunukia, kwanza especially kama ni mkubwa. Unaambiwa jaribu kusema kitu hapo utaona. Tunakwambia uliua na utajua uliua. Na hiyo story inaishia hapo. But vile nimemcheki anakaa pia amechanganikiwa. Unajua kuna vitu zingine unaweza changanikiwa.
Mm.
Yeah.
Sababu cheki amebambwa before 24 hours ako kotini, ameshikwa na kaenda kotini na kesi ikaanza. Unajua hiyo ni strange you guy.
Yeah, si walikuwa ni bail hearing, alafu walikuwa wanataka IPOA inataka ashikwe for 21 days ndio wafanye investigations.
Mm.
Hiyo kitu nikatiaga sana jo. History ati nishikwe ndio mfanye investigations. Oneni Didi jo. Didi alikuwa free.
Mm. Yeah.
Didi alikuwa free.
Kwanza Didi was so free.
Baby oil bado iko ikishachukuliwa, isha confiscatiwa, bado iko free.
Yeah, Didi was so free. He flew to New York allegedly, and he still holds some more parties a farewell.
Yeah. Free cops.
Yeah, like hii stock yote ya mafuta inaenda wapi?
Oh. And then again you
Free cops zake.
Yeah.
guy,
And this Hamas is up in this.
Yeah.
mse siko sure ile list alikuwa unaweza cheki.
Yeah.
Juu
Ile
List gani ile ya polisi walikuwa
kulikuwa na list ya makarao
kuna
wametoana hivi? Yeah.
walienda, kulikuwa na list ya makarao 8.
Wenye walienda kumuarrest.
Sikumuona hapo.
Yeah.
zi hakuwa. Sasa yeye ukumbuke yule DCI walijitetea,
Ako.
Yes.
hawakumguza. Najua.
Mm.
So DCI wakileta nani? Anaitwa Albert. The first time wakimleta wakamdrop hapo Central, alikuwa buheri wa afya.
Mm.
That's why unasikia kuna DCI ameshikwa.
No.
Then wakatoka.
Yes. Mm.
So ile kitu ili happen baadaye ni watu wa Central. Hapo ndio alidedia. So alidedi Central ama alidedi nje ya Central.
So kama
Sasa ndio OCS anashikwa na pia huyu
No, man.
sasa ndio hatujakataa, lakini sasa mbona basi CCTV haiko?
officer anashikwa.
Because unajua CCTV ndio inasaidia Mukhwana. Unajua kuna kitu kingine za msema because yeye anasema mlete mkanda wa video nione.
Mm.
Mlete mkanda wa video msema kweli.
Yeah.
Kwa television.
Kwa hiyo story bado hiyo ni technician arrested for disabling CCTV system at Central Police Station on the night Albert Ojwang was killed.
Yes. Okay.
Si ndio?
Mm.
Admits he was paid 3,000 shillings. Alafu hapa mimi nitatetea msee kabla hata turudi kwa Mukhwana.
Mm.
Acha nitetee huyo technician. Kama wewe ni technician, uitwe na makarao kuja udisable kitu, utauliza maswali.
Yes. Mm. See, it's a technical job.
Ukiniita saizi kwa keja yako niambie ni disable your security system.
That one has got nothing to do with him.
Mwaf,
He did
Yeah.
hata unilipe.
his job.
Yeah, it's his job.
Mwaf, hata unilipe nikuje kwako.
Na sasa ameshikiwa nini technician?
Si sasa inachukuliwa, si unajua wana arrest kila mtu.
Mwaf, hata sahi unipatie tu punch, nizime stima kwako.
So
You can natembea tu hivi na switch off.
Unazima. Yeah.
I mean, you guys, I think Mukhwana na huyu technician wanafaa kushikana.
Naenda mtaa.
Wanafaa kushikana.
I think
Because the only thing you guys inaweza toa Mukhwana ni hiyo CCTV. Akionyeshana tu alikuwa tu kwa OB. Unajua niko sure maybe alikuwa tu kwa OB.
Mm.
Na kama CCTV haiko unajua unaweza ekelewa noma yoyote.
Yeah.
Unaweza sema ulipiga mtu, uliua mtu. But hapo kwa CCTV manzee wamemess.
Mm.
Yeah, so unachikiaje sura ya Mukhwana?
sasa unajua, I think me have a very different look kutoka na hiyo story. From the onset venye story ilianza, venye Ojwang aliletwa kwa police station. The DCI hawezi kujiexonerate because the person who's supposed to say the truth what happened is dead. And the CCTV iko disabled.
Si ndio?
It's also dead.
So walishatoa statement already, which is out in the public, si ndio? And then the government pathologists, the five team yenye walikuwa pa nao, wakatoa a countering statement. So kwa charge sheet hata yenye ilienda kotini ni gani watatumia? So hizi watu wenye wameada hawa watu wengine ni kujaribu kupotelezea hii kesi, sababu they don't have kuna watu ambao wanafanya nini, wanafichiwa. Mimi, according to me, and this is, ndio watu si wajinga siku hizi, like the world is open, like hata unaweza reach out to things zingine mahali penye zimefikia to the level whereby tupate ukweli mahali penye iko. Ile timu yote yenye ilienda kwenda Homa Bay, ndio?
Yeah.
First of all unafaa kuwa arrested. That's the case number one, nafaa kuanzia hapo. Even hata nisha kufanya ile interview na wale police, even they explained to me something from the arrest, from whoever who gave the order to arrest, sindio? The person who is talking about here, the subject, is already dead, right? So when you backtrack, inafaa kuanzia from the decision to do what, to be made by the arresting officers ilitoka mahali fulani. Umesikia to the point whereby Esther Passaris aliaccept kwamba walikuwa na DIG,
DIG.
Alibi.
sindio? Yeah, kwamba yeah, the whole time, ati
Alisema walikuwa na yeye the whole time. Mother was.
Najua ni shida sana.
hata akipigiwa simu, sindio?
Eh? Yeah.
Hata akipigiwa simu alikuwa anajua. So hebu mwafu nikuulize, unaweza, how can you, because the first case yenye tunajua huyu mtu aliwawa kwa alijiua first of all, sindio?
Yes.
So how did this change imeswitch out so fast to the point where, because that's the statement wali make from the first, from the word go, imechange aje to the point where sasa hii tunaendelea kuambiwa kwamba aje ati kumbe kuna mtu alimfanya nini, alimuua?
DIG ali apologize. Alisema kulikuwa na mistake hapo kwa state.
Actually, IG.
Ah, IG, si DIG. Yeah. IG mwenyewe Kanja.
IG Kanja. He was forced to apologize akiwa kwa Senate.
Ali apologize jana. Akasema that statement was incorrect.
But unajua someone is dead, people are going to prison, so we cannot, you are the DIG, so whatever, we ni IG, sindio?
Eh? IG, yeah.
So those kind of mistakes when it comes to security kwa nchi kama this is a very serious, this is a weighty matter, sindio? Is a public eye matter. Like right now you cannot afford to make those kind of expensive mistakes.
Errors. Yes.
Sasa okay, hivyo Mukhwana aende jela sababu someone made a mistake of a statement, you know? Yani hizi kuishia hapo hivyo venye wanafikiria hivyo, because it's still, it does not bring out ile ukweli kwamba aje what happened between these 4 hours.
Eh?
Someone hawezi kufa within 4 hours, haiwezi make sense.
Eh? Na pia wasee vile walimweka hapo walienda wapi? Unajua pia amwezi leta tu mtu na because mi vile najua na ma DCI wakikupeleka mahali interrogation inaanzaga because DCI hawanaga stations. Unajua hawanaga station.
Yeah.
Hawanaga station.
Yeah.
So anaweza kushika akupeleke Kamkunji, anaweza kushika akupeleke. So auendagi hapo kukaa, unaendaga interrogation because wewe haujashikwa na the jurisdiction kama ni
Na the
Zizi naweza sema basi nini, of course by the time tunawatch it's too close, so nyi wawili amjacheki Obuya.
eh?
Obuya alituexplain hiyo story vizuri kabisa, na ye mwenyewe the same way the first day uli exonerate DCI, the same thing alido.
Kanja. Yeah.
Alisema wasa wana plan kukudedisha wezi jiintroduce. Vile walienda kule ocha wakapatia na majina zao, mi ni Sigei, mi ni Korir, mi ni Rapudo, inamaanisha ao walikuwa wamekuja kuarrest. So vile waliarrest hako najua mse atadedi, that's why ilijiintroduce, otherwise au kuabduct wanakushikaga na hakuna kujiintroduce, ni tuingie kwa Subaru tuende. Alafu sasa now no one. Alafu another thing, kulikuwa na story ati alidedishwa Karura Forest, akauliza hakuna forest yoyote between Homa Bay na hapa, unacheki. Alafu akampeleka police station. So hizi vitu zote zinaonyesha vile tu Amin alisema. Amin alisema huu msee alifikishwa police station akiwa sawa, alafu tukaishia. So na think msee alisema niniwe kwa police station, acho kwa police station is who we need to know about. 'Cause pia kwa hizo inside sources za Obuya, wasanza watch episode, atasema inside sources zake zilimwambia a senior police officer alisema anakuja kumwona at the police station.
Because one, yeah. Yes.
Yes.
So,
Alafu pia story ingine ni hii story ati alipelekwa kudedishwa Karura pia haiko, cause wasa walikuwa ndani walikuwa wanasema walikuwa wanasikia screams hapo ndani ya police station. So everything happened vile the first time tulijua alidedi at Central, everything happened hapo at Central.
Yes. Yes.
Yes.
Because hapo pia kwa DCI there's one phone call and I don't know, Larry made a comment about it kwa nini, kwa clip yake ya one of the social media platforms zake, akasema the same way ulikuwa unabonga, akasema he made out a call to a friend Na akamuuliza, maybe he suspected something was bad. Na akasema, I don't know if you all came across that phone call, akiuliza, "Wewe ushaishikwa, kunaendanga aje huku?"
Yeah, is it safe?
Alafu the friend anamuuliza, umepatiwa nini? Walikuwa wamechukua simu yangu but wamenirudishia. Akasema yenyewe, ah, wewe usijali, mi nimeshikwa mara moba, kama amekupatia simu ni fiti. So you can tell maybe he was concerned about his well-being after the phone call, but during the phone call hakusound kama mtu mwenye, unajua kama umeonwa wo vile maybe I saw the body, the eyes were swollen and stuff like that, eh? You cannot be able to navigate your phone. So hiyo ina authenticate statement ya DCI that the fact, unajua kubonga like someone who was groaning, like someone mwenye akona maumivu.
Yeah. Hakuwa amechapwa by hiyo time.
Alikuwa anabonga vizuri sana. So DCI actually hapo naweza sema enyewe.
Lakini si unajua alipelekwa stenje mbili.
Gani gani?
Which one?
Mawego.
So now begs the question,
So unajua inaweza kuwa
See, I think hiki akisema alisema alikuwa Central.
Rapture
I think alitaja iko Central.
alikuwa,
By time alikuwa hii call ilikuwa inamekiwa alikuwa Central.
alisema oh, alikuwa Central.
because I wanted to know, I don't know kwa nini sijaona anyone like ame reach out to the guy mwenye alibonga naye tujue walikuwa na bonga time gani, because I also remember you asking you need to know the time of the call.
Yeah. I think hiyo ni mistake pia mi yenyewe ntatake nini for that. Because msali post hiyo call ni Bravin Yuri.
Yes,
Na tujafikiria kuji reach out kumuuliza ule boy alibonga.
hii Bravin walibonga naye what time?
Lakini huyo boy pia ataulizwa is he safe? Huyo boy atajiuliza kama iko safe.
Hawezi kubali
Understand?
So I don't think kama anaweza kubali kubonga hivyo.
kubonga you guy.
Yeah,
Hata yeye mwenyewe hawezi kubali
Juu
hawezi kubali.
kujulikana, hawezi kubali kujulikana. You guy makarao.
Asi but wanajua ni nani cause call log.
You guy makarao, as long as kuna ka evidence kadogo hivi. Ah, jua we na kaburi.
Najua mwafu hapa vitu ni viwili peke yake. As much as DCI wanaweza exonerate out of that story, si ndio? The question here is, why was he arrested, right?
Si aliarestiwa orders za Mbigi.
Yes.
Kulikuwa na complain.
So since out of jurisdiction ya watu wa Central, so ilibidi DCI ndo wanaweza operate from any jurisdiction.
Kulikuwa na complaint, yeah. Yeah, ndio maana nasema why was he arrested? That's the key point, si ndio?
Yeah.
And then the person who arrested, who gave the order of this person to be killed?
Zote ni Lagat. Inasemekana Lagat.
Yes. So the burden stops at Lagat's shoulders.
Yeah, na kama alikuwa anashikwa,
Yeah, hiyo tunajua, eh.
Yeah. Hiyo
unajua hatujaona charge sheet.
Yeah, so that's why nini Lagat alikuwa na need alibi.
Yeah.
You guy, hatujaona charge sheet because the first thing will happen. Wale watu hata ukishikwa na poko.
Walk us through.
The first thing inakuanga kwa OB wanaandika Ian Thiong'o amekamatwa.
charge sheet.
Si ni Francis Kibe. Okay.
Eh.
Tuendelee.
Unajua vile Bobe kanasema ni fiti because mbona ushikwe na station ikose kusema umeshikiwa nini?
Yes. Yeah.
Eh. Sinakwambia that's why Lagat alikuwa na need alibi. Alafu anaitwa nani jo? Passaris akatokea akasema ende alimwimbia lullaby.
Yeah.
Alimwambia lullaby. Jo. So alafu pia
Yeah,
Lakini
you can't write dick without DCI.
man, it's so unfortunate, like yani tuna discuss vifo vya watu kama mchezo hivi.
oh shit.
The police are supposed to protect us, right? But how it happens mpaka mtu na wao. Unajua tumechukulia vitu kimchezo mchezo hivi, watu wanakuwa arrested, watu wanauawa, and this trend will continue this way kama hatuwezi kuraise our voices tuseme like, enough is enough. Because honestly, why would just one individual be arrested? Like, what is it that he did? Like, iko serious sana. Unajua tume normalize abduction to the point whereby sasa wamechange abduction to murder kwa police station.
Yeah.
Lakini si kuna kwa huyo Mbigi kuna story niliona you guy, sijui kama Bolo alikuwa ameandika hapo.
You know?
Walikuwa wameenda kwa Standard. Ulicheck hiyo story?
Nani?
Hawa makara wanane walianza na Standard.
Wakwanataka kurate standard.
Walikuwa wanauliza story hiyo headline. Then from there ndio wakaenda Nyanza.
Oh. Ile headline ya Mafia Cop ilikuwa fake news. Ama wako wanajua ni fake news?
Si ndio waliambiwa lakini walikuwa wameenda kuuliza.
Yeah. Oh, okay.
So walikuwa wameenda kuuliza hiyo nini. So I think that's why wali nini.
Yeah, but nini hata ikikam to hii story, one of the things ile imecome out kwa hii, bado tunarudi kwa Mukhwana. One of the stories imecome kwa hii ni vile ODM wako na ujinga. Wamekuwa na hii campaign, especially mafala wako hapa chini, they feel like they need to defend the government every time. That's why vile hata story ya The Star ili break out, kila mtu alikuwa anauliza was Passaris at Karura Forest. Unacheki? Why? Because anajiingiza kwa kitu haimuhusu. You don't need to protect the DIG. The DIG can protect himself. Just because au hang out pamoja. Because nilichekio picha waki hang out, I don't know walikuwa wapi. Mlichekio picha?
Yeah, huyu mseka amelenga ni kama ameboeka kwa around huyu mother full time.
She's really representing for Nairobi.
Nani
Yeah.
Yes.
huyo?
Okay.
DIG alikuwa amelenga?
Yeah, DIG amemlenga mbaya jo.
Wow.
Kuna hiyo.
Kamemlalia mbaya, kamemlalia karibu na nalenga.
Huyo ndio DIG?
Eh.
Yeah, huyu ni DIG jo.
Okay,
Huyo mwenye ako na
Kama kajavaa uniform.
wacha tuone. Eh.
Kajavaa uniform anakaa nini?
hebu nione.
So
Na katura yeye si ya kawaida.
yeah, so kuna hiyo nini. But sasa mimi ikikam to hii story yote, Mukhwana alifikishwa station, si ndio?
Okay.
So me, the way I'd handle it is very different.
Yes.
Najua naweza kuwa ready kugo for contempt of court, lakini hakuna vile naenda na kesi ya mtu kama niko 100% innocent.
Yes.
That's why mi ukiniuliza kama Mukhwana iko innocent, sijui, 'cause mi ile sijui the right to stay quiet jo, mi si stay quiet jo.
You guy unajua.
Yeah.
Wewe si muungwana hiyo design.
Mi naweza kuwa pale jo niko, "Hey, your honor, you have to protect me.
You guy unajua wezi
Yeah.
I'm going to die in the cell. It's not me, it's the DIG."
Lakini ushai kujiuliza
Naweza peana DIG, naweza peana DIG mbaya.
you guy unaona ukipull stunt. You guy ukipull stunt wanasema uko mentally.
yeah, unstable.
I'm not mentally unstable.
You guys wanakupeleka mental alafu wanaenda kudeal na wewe huko.
Yeah, kesi ina change tena. So here's the thing, and again by the sijui kama
Akijaribu kuropa kwa hivyo you guy ni Mathare mental strength.
Yeah. Ah, mi ni contempt. Mi naambia tu hold me in contempt,
Eh?
Yeah.
'cause hakuna vile naenda chini na kesi yako,
Eh.
Yeah.
'cause tutrai kuangalia hii kitu, huu Mukhwana yuko Central, sindio? Maybe I need to call the officer on duty, 'cause nani alitry kutoa list fulani ile ikuwa ina make sense. Siku understand. I try to understand your list ya Aoko, but haikuwa inanimakia sense.
list, yeah.
So let's say Mukhwana alikuwa hapo, 'cause haiwezi kuwa that simple that aliingia at 6 a.m., 'cause aliingia at 6 a.m. na nani alidedi at 1. I don't think our DCI, they're that stupid, ama us wanamprosecute IPOA.
Yeah.
They're not that stupid. So he could have been involved na stori za kumpiga, sindio? The first thing they have to check, for you to beat someone hivo mpaka adedi, unless unatumia weapon, lazima kuwe na traces kwa knuckles zako, unajua hivyo? Hawezi piga mtu ngumi hivo na sijui 3 days later ukionyesha mikono hakuna any evidence. There has to be some level of evidence, especially hiyo force, hiyo force.
So lazima ndio maana nimekwambia mwafa aje, this story is they are trying so much kui cook up, it's not even adding up at all.
Yeah.
Yule mtu angeua, hakuna mwenye unaweza ua mtu we peke yako. Na mbona hata ma other cellmates wenye kama ilikuwa ni solitary, alikuwa amewekwa ama?
Eh.
Inasema walirelease wase kucreate space. Hiyo ilikuwa sasa kwa article ya The Star. They released people kucreate space tu kwa hii cell moja. So kwa hii cell moja,
So who was responsible?
Si, ni Mukhwana sasa.
Here's the thing, who was responsible
Ah.
yeah,
to release all the
that's why
Si OCS,
cellmates?
it has to be a
OCS.
Lazima ikuwe ni OCS.
Ah, ni OCS. Statement ya kwanza wanasema they walicontact OCS.
Yeah.
Unakumbuka tukibonga hiyo story? OCS ndiye alifanya hizo vitu huyo jamaa shika.
Because unajua hakuna venye anything that happens in a police station, the OCS is the final person. Hata OCPD hawezi ku release mtu bila OCS.
Yeah.
Unajua hivyo. OCS is the final person. So as much as they would want to kufanya nini, kuna mtu this back has to stop. This has to stop someone's back. Lazima. Because it's not easy kuua mtu we peke yako. Hata kile kufanyiwa how do you call it, examination, kuenda kuangalia kama hata aliumia ama kufanya nini ama ni chombo fulani alitumia kwenda kumuua huyu mtu, still doesn't add up. Hii story ya add up hata kidogo. Yeah.
Na statement za nani, za Kindiki, vile alibonga, I don't know where he was, akasema with a very strong voice that it doesn't matter uko na madaraka gani ama kama una madaraka, lazima you answer to the death of that kid. So I don't know, do you take your
Walikuwa wanaongelelea juu ya Mukhwana. Ah, hata Wasoro wamepiga statement.
high and low?
Ah, hiyo high and low.
Because pia high alisisitiza na high pitch.
Eh?
Eh?
Eh? Ah, wameshaamua.
Lakini kuna siku
You guy ukiniuliza wameamua. Juu nimeangalia vile wamesema. Amin, huu mkuu wa DCI nilisikia alisema tusisikize Talam, tujichunge ile kitu Talam anasema. Vile nimekuambia yaweza kuwa
Yeah. Yeah, alisema hivyo.
you guy check Amin, Mohamed Amin alisema take whatever he says with a pinch of salt.
Eh. Oh,
Yeah.
Hiyo ni njia ya makarau kusema uko mentally unstable.
Oh, 'cause sasa nini, of course by the time tunashoot ndio Talam alikuwa arrested.
Alikuwa amesema before akuwe arrested.
Tunasema sasa amekuwa arrested. So of course Talam kuarrestiwa, I don't think that's a surprise, eh? As soon as walisema he's the main suspect, na pia Nini vile tunashinda kusema jo chini episode ya Obuya, because Obuya alitubreakia down ila the fact that the OCS is responsible for everything that happens kwa
Episode 470. Yes.
Yes.
a police station.
So and there's a lot of gagging sahi.
So that's why he's yeah.
Unajua hata na kunyimwa opportunity to say anything.
Yeah, to say anything. Haezi ongea.
Unaelewa? So hii kesi itapelekwa speed ingine, ile ya Formula 1 ndio hao watu wenye wamekuwa arrested, these police officers, wasikuwa hata na chance ya kuongea and all that.
Haitamaliza wiki 2. Ya kuongea.
So watakuwa na nyimwa, ukishikwa unawekwa mahali fulani, whatever that is being said, that's it, that's when umesema na nini.
Yes. Na hata hiyo centro yenyewe, wale makarao wote walikuwa
And again now
Yeah.
wako, yes,
hiyo time, niko sure mpigwa transfer ama something imehappen. Huwezi wapata sahi. Because unajua makarao wengine pia wanaweza, unajua makarao wengine wanaweza ongea.
hauwezi kuwa court.
Kuna kakarao tu kanaweza kuandika beshte kama Mukwana.
Eh.
Kakuja kasema, mimi nachia ile itite lite iliendelea.
Aseme.
Sitakubali kuenda hivyo. You guy kanaweza ropokwa. So wote I think hiyo central hakuna mtu sahi mwenye alikuwa.
Yeah.
Ukiniuliza hakuna karao hata mmoja.
So now this brings the question, this begs the question, will there be a time kwa hii nchi yetu sahii the police will just be so proud of what they do to the point whereby like when mtu anaweza kuwa na ile passion fulani aje, like I protected someone as a police officer.
Utumishi kwa wote.
Okay, there are few wenye hata they are not even because there's so much crime that has happened in the recent past to the point whereby hata hatuwezi kunotice, si ndio? Lakini kuna time inaweza tokea aje OCS ako so passionate to the point whereby anataka kuprotect Nairobians ama area mahali penye jurisdiction yake inafanya kazi.
No. I don't think it inaweza happen because I say kwao inakuaga, unajua, inakuaga like it's just about making money.
Ni make money money. Make money money.
Yes. Because hata nacheki headline ya Nation, eh? Iko ni Albert Ojwang died in Central Police Station. So Albert Ojwang died inside Central Police Station cell. IPOA Commissioner Boniface Samati says as he confirms OCS Samson Tallam is a person of interest in the case. Nacheki. So NTV walikuwa na announce kama person of interest, then I think Citizen walikuwa wameannounce amekuwa arrested. So I don't know, but what I know, oh, okay, yeah, pia imekuwa ni Tallam. So Tallam mwenyewe amekuwa arrested in LD. Akwa do nini LD ja?
Si alikuwa ameepa? Si ni kwao?
Si nasikia wase wanasema alikuwa anatoka kijiko sasa.
Sa unaenda wapi?
Eh?
Sasa alikuwa kwa
You guys sasa unajua lazima,
Unaenda wapi?
you guy.
you guys unajua lazima upatiane zile rambirambi.
You guys alikuwa kwa Kipchirchir.
So okay, Mwaf, one question that you need to ask.
Eh?
Yeah.
Who was Tallam working for?
Eh.
Of course Tallam alikuwa na wakia DIG. Hiyo si nini?
Do you think Tallam atavumilia kufungwa
Cause DIG
Ataru.
sababu?
Hata hiyo need utaalamu
si hizi
That's
wote.
raia, si ndo nakwambia nyinyi ndo mnasema hapa. Mimi nikipelekwa pale mbele yake, wacha nipelekwe Mathare.
Eh.
Mi natoa tu. Niko judge, nenda judge, do I look like a murderer, judge?
You know, this is where we need.
Look at my phone records, judge, look at my phone records.
Eh.
You see now why?
Hiyo time pia, by the time ina happen, nishabonga na Obuya, nishabonga na nani, nishabonga
Mm. Mm. Mm.
Na Cyprian.
na Skiza, Obuya, John Allan Namu, Zile the best investigative journalist in Kenya.
Eh? Mm. Mm.
Obuya, John Allan Namu, nimebonga na Mohamed Ali na ni MP.
Eh.
Sitaki kujua, niko najua bado jicho ni pevu.
Eh. Eh. Trevor,
Bado jicho ni pevu.
Because either way unaenda kufungwa.
Yeah. Unaenda kufungwa.
Unaenda kufungwa.
Na alafu unajua ukifungwa hujui kama utasurvive.
Yeah.
Unajua unaweza fungwa and then after a few months tusikie kifungo ile mshinda, si unajua vile makarau wanaanza.
Yeah, unaweza wawa. Akajinyonga.
Tulimpata kwa cell. Sasa ikuwe ni tulimpata kwa cell ya ukweli.
Yeah. Screenshots za phone, hizo phone records zote zile, every call that iliingia nishatuma pia kwa watu kadhaa, ndio hata zikideletiwa Safaricom na nini niko nazo. Mi siwezi cheka jo.
You guy, mimi nakuwa you eh?
Wacha sasa, cause either way unaenda jela, we ni OCS wa Central. Unajua ni wasi wangapi watakuwa hapo ndani watakudinya?
Wenye umepeleka jela kwanza wanakukuta huko.
Eh.
Yeah.
Eh.
Watakulima.
Central, unajua Central utapata zile raha za unakumbuka ile siku uko unajichukua, we kuja hapa jo.
Ah.
Unaduni na siku hizi unakahaga buda. Wacha nikafinye finye. Zijo, hautaki kwenda hapo kakarao.
You guy, mimi nakuhakikishia by next week on Tuesday ama Wednesday Mukhwana atakuwa Kamiti maximum, you
Kuna matokeo ya vitu vingi.
Yeah.
guy. Ukitaka kumuhoji, alafu unajua huwezi hoji msi yako jela. Si unajua hivyo? Bila ruhusa.
Na okay.
Msi yako jela? Hiyo ni mali ya serikali, you guy. Atakuwa anapata na karao za jela.
Oh.
Sasa si uongee. Unafikiria ati utaongelesha sisi tena? Hiyo mnacheza, eh?
Hii kesi by the way itapelekwa mbio ingine.
You guy wata make sure ameingia jela kumsilence.
Hey.
Sababu sasa ukiwa jela kuna vile rights sasa of a prisoner Prisoner anaga right.
Zitakuwa upheld.
Prisoner anaga rights.
Yeah.
Anaga rights.
So sahii ako na sauti, anaweza kama, yeah.
Labda afanye vile Mwafa anasema.
Yeah, ukikuwa
Labda ongelele koti bila
Aongele kotini, akifika kotini
kotini,
You
aruke
ukiwa kotini
guy.
aseme, "He
ndio nasema ni noma.
Yeah.
Mi kwa
mzee,"
akitoka kotini ni hivyo.
kotini.
ambie jaji aje, "Hey, hey,
You got a Larry.
Ha?
tulia kwanza, nataka kusema mambo."
You got hata unatafuta Larry jo.
Eh?
Eh?
Yeah. Ndio hii kitu iene.
Iende kule majuu.
Iende, unajua sasa ya kibongo hiyo ni international now, eh? Interest. You want all attention.
Lakini hii kitu
By the time anafikiria kubonga atakuwa kamiti mtu wangu. Amini usiamini.
man,
Unaona utalam, si ambambu LD sahi. Cheki Tuesday next week. Tuesday next week hata Danstan Omari amtetee ama nani amtetee, watasema tu anafaa kuwa rumande bla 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 investigations and then iende hivyo afungwe.
sasa unajua the problem that we have tena hapa Kenya ni our judiciary, man, is so fake.
Yeah.
Yani hata huwezi amini who is who. Like you don't know who they are working for. Unadhani the judicial justice system yetu inakufanyia kazi wewe, inafanyia watu wengine, man. Yani watu wamecorrupt system to the point whereby
Yeah.
Wamecorrupt.
Yeah,
yani hata
Because
wameicorrupt kabisa.
uelewi.
Huyu jamaa mimi sijui, lakini naona ni kaa gava iko determined
actually ni
Kuzumuhuana inasemekana atakuwa detention till next week Friday.
ku protect huyu msee.
So 20 next week Friday.
21 days.
Hawakukubali hiyo 21 days, wamepatia makara 1 week.
Okay.
So next week Friday anarudishwa. But sa ni time ya Tallam kujitetea. I think kitu moja pia nikatiaga na Kenya, mufil ni kama sufikaga level where tunaogopa waheshimiwa and our bosses that we end up we are ready to sacrifice our lives for them. Because if you are not involved, make sure like your story is known out there. Because gava itatry kila kitu. Unacheki, like unacheki hizi story, sijui kulikuwa na email katikati ya sijui na EACC na nini kuconfirm kama sana kwa investigated, kulikuwa na nini. Hizo ni vitu zote zinafaa kuwa na digital footprint. Na by right now tunafaa kuwa tunajua if that is real. So that's why mimi niwaambia jo, mimi naweza kuwa nisha make calls jo.
Yes.
Kabla kakianza tu kananuka. Niwaambia jo, ama journalist, you got jicho pevu jo, itabidi kuwe pevu
You guys not even
You
jo.
another.
guy hata
Alafu nani pia nitamtoa from retirement. Niko Don Sarigo, unakuwa This is a cheki.
Nani?
This is a case that needs a file.
Onsarigo?
Case files pia nataka hapo ndani.
Because another thing, eh?
The best investigative minds.
Another thing, sahi, just record yourself.
Yeah.
Yeah. So my name is, yeah, a video.
Yeah, record yourself and just send it.
anarekodi wapi? Unajua unajua nyinyi mnaongea ni kama
No, let me tell you.
Zi vile kalinuka, si alijua kalinuka, sumsa alidedi kwa station.
Let me tell you. Vile kalinuka. Vile, yes.
Kwanzia hiyo time unaanza kusafisha rada after kanuke, alafu mshirinyaga kama na ile statement aliule msali alijigongesha kichwa kwa hiyo time ndio unajua hey, hapa
Yeah. Yeah. Yes.
Sema
tuko sawa.
My name is, uko pale.
story yenye how real it is.
My name is Mukhwana. And by the time you're watching this, kama zile za movie.
Yeah.
I don't, by the time you're watching this, I don't know what will have happened, but
By the time you're watching.
Yeah.
this is my side of the story. On you guys, on I was, and then just release it.
These dates and these dates.
So anything, unajua ikiwa public, the same case.
Yes.
Hii case yote, the fact that it leaked, watu waliona the pain in Albert's dad's face, eh?
Yeah.
Na vile it immediately became public interest.
Yes.
Kama hii raya Mwafa alisema if you know, angekuwa tu ni msee watu wao wajuangi wako wapi, maybe could have been alone, but the fact that the parents had interest na wakaenda pale na by mistake poa wakakuwa ati hii raya ilitolewa kwa nini, kwa family na wakapelekwa stenje, so it sparked public interest. Ikiwa out there, so it will be about them trying to undo whatever you've said. Ndio maana hii raya ilienda pale Senate because sisi tulijua everyone knows alikuwa stenje na si suicide, because hata during nini inaitwaje postmortem,
Yeah.
raya za kawaida hata Eric Omondi alikuwa hapo, watu watakutetea. Just eka video useme mimi naitwa hivi, kama uko innocent
Kama uko innocent.
Yeah, weka video.
Yeah, unajua
Lakini
watu watakutetea.
ile nini? Sikiza. Mi saizi na ira ya
hakujua kata bambo. Alijua kata bambo kweli Mukhwana.
Muhuana, lazima ujue. Si walianza kusema sijui nini? Hiyo time ndio ile unaona ile ngoma ya reggae.
Juu si ungwana.
Yeah, si ndio? Unaona ile ngoma ya reggae, if you know that you're innocent, don't run from the policeman.
Policeman, yeah.
You have to record vile tu Ian amesema, you have to record a statement, alafu hii statement tunarushia vile nimekuambia responsible journalist. Rushia Obuya, rushia Alanamu, rushia Jicho Pevu still, rushia Don Sarigo.
Rusha hata Cyprian kwa ex. Yeah.
Cyprian atairelease immediately. Alafu waambie kakininukia murelease kitu.
Release it.
Kasiponinukia msirelease. Just keep it. But this is the truth. This is what happened.
Yes.
Unacheki?
If you're innocent.
Alafu unaibreak. Na pia unaweza kuwa innocent through command.
If he's innocent, yes.
If the DIG comes tells you punch this person, you'll punch them. Najua?
Mm.
Because it's a command.
'Cause wase uifanyaga inakaa ni kama it's so simple that I'll just refuse. Makarao wanakuwaga hapo obey orders. So akiambiwa mpige ngumi, anaweza mpiga ngumi. So anaweza kuwa alikuwa involved kwa kumpiga, but lazima tuangalie the connection that he had no stake in this. Hakuwa na a dog in this fight.
Yes.
Akisikia huyu msee ana make 100 million, him he alikukalia kama msee ako na 100 million pale.
Zi.
Huo muhuana.
Zi.
Nacheki, he's still a police constable, si ndio? So anasema he's the lowest. Yuko kwa ranks he's the lowest. So if, because most probably he was forced. Kama alikuwa involved na kupiga huo msee, alikuwa unajua ni command, piga huyu mtu ngumi, piga yeye, unajua nimevaa red bottom shoes, imejaa damu za Gen Z, wacha nisiongeze ingine, unacheki.
Ah. Ah. Ah.
So kuzi karaus pia siwezi kuwa surprised over red bottoms. So at
Ah.
Mm.
some point we have to nini?
You guy, I think tunafaa kuwa na mawitness wote.
Mm.
Tunaweza taka kujua sana wale wasi walikuwa cell. Unajua sometimes unaweza pata mtu akiwa cell kuna kitu amesikia na itasaidia investigation.
Because wanajulikana wote watu wenye walikuwa you see,
Sinasema nani, watuambia ni nduru, walikuwa nasikia nduru.
Ao sahii mali wako mtu wangu hata sijui tunafaa kujua kaa wako hai.
eh? Eh.
Wagani?
Ma cellmates wenye walikuwa released.
Wale wasi walikuwa cell wakatolewa. Kulikuwa na watu cell Central.
Yeah.
Yeah.
Sindio?
So that's another thing we need to actually tunafaa ku understand. Like hawa watu wako hai.
Huh?
Waangalie kwa OB book hiyo siku yote na nini.
Tujue kaa wako hai. Kama mtu wenyu alikuwa amebambwa Central on Friday na Saturday.
Yeah.
Mm.
Buda tuambie kama ako hai because hii kesi Yes.
That is on 6th and 7th of June, yes.
Because Central of course vile tulikuwa tunasema waga imejaa. Na unaweza pata kuna msi alikuwa kwa cell na alisikia conversation inaweza saidia.
Ndio afford cell on a Friday Central, kukua peke yako cell Friday.
Mm.
Haiwezekani.
Hii ni kama kukua na 5-star hotel.
Yeah.
Eh?
Haiwezekani Mukhwana
December na ina watu.
Ni December na ina watu. It doesn't make sense.
Yeah.
Just make me understand when you unaweza whose order that you boss, ama hata sielewi yani hapa.
Yeah, si kuna hiyo story ya senior police officer.
Yes.
Mm.
So na hiyo senior tayari tunajua COCS.
Yeah.
Unacheki? So the fact tunajua COCS ni who is higher than OCS. So kila kitu ina go back to IG, ODIG. But sasa DIG pia lazima kitu moja tukue serious.
Ni nini hichi kilisemwa sana kibaya kilimuudhi to the point whereby
Sio hiyo story ya nini? Hiyo kulikuwa na hiyo headline ya Mafia Cop.
Hiyo Mafia Cop and then kulikuwa na story ya Dubs.
Yeah, ati anatengenezaga do
Anatengeneza 100 million per month.
per month, kitu kama hiyo.
And then akona property ya 2.6 million US dollars in Dubai.
Yeah, so hizo ndo zilimkatia.
So walikuwa ni kama wanamuanika na maybe hizo makeja, unajua ni vitu za siri. So je, makarao wapendi wealth yao.
Hapo vile musa.
Makarao si kama politicians.
Mm.
Once karao ushaanza kusema ile bani yake, lazima nini, because ile siku atashikwa na corruption, unajua ataulizwa mshahara yako ni hii.
Mm.
So hii imetoka wa?
Mm.
So kama DIG, kama hiyo $2.6 million apartment Dubai ni ukweli, then tunafaa kujua mshahara yake because hiyo story ya corruption ni ukweli.
Yes.
Ni kweli.
Yeah.
Tunafaa kujua.
Okay, na unajua tunaonanga vile wao huhepa tukikam
Eh?
But pia ni nini?
kuwa question about their wealth. Unajua ile time unachukua hongo, show up na camera.
Eh. Eh.
Unaona
Wanatokaga mbio ingine ijuane.
wanatoka.
Yeah.
Wanatoka mbio ingine juu, alafu makarao wa chini pia bado wamejam you guy.
Eh.
Ama constable.
Yeah.
Mm.
But like this, unajua sasa, you know we
Wamejam sana because wanaona ka constable mwenzao ndio kanapeanwa kwa hiyo msalaba you guy.
Mm.
unajua tunaweza change our system in a very simple way. I mean, it's a very shallow thinking according to me. But why would you want to see your senior police officer rank yako is becoming a millionaire and you are dying in a rounded heart kwa police station, surely? Even though some things yenye sisi tunajiletea kama, our police service is not si wote ambao ni wabaya.
Mm.
But watu wengine wamekuwa wabaya just because of influence, because some things are not working right.
Yeah.
Yeah? Because wewe unawekwa kwa jua, unasimamisha magari the whole day, unachukulia mtu mwingine pesa.
Mm. Na zingine unapigia salute.
Unaelewa? Lakini kitu ngori ikitokea unaibeba.
Yes.
Unaelewa? So at what point do you think we can have a clean police service or a police force or whatever? So still these things that recur.
Mm.
If any police officer is watching this, by the way, it's high time sahi, all of us, like, let's work towards building a nation which is going to be considered to each and every single person. Because you have a job like someone else has a job. If you protect my job, most definitely your job is being protected.
Yeah.
Your work even becomes easier. Lakini sasa if you see someone else is going to make a killing out of your own sweat and then unakaa unadidimia, sahii mnakimbiza Samidoh, it's just because it's becoming a millionaire, because it's an option of making money differently in a clean way, right?
Yeah.
And then uko hapo unang'ang'ana na watu, umebeba bunduki kila siku, and then you know the job that you were supposed to do in an easy way, Una end up kuoverwork sababu kuna mtu mwingine ambaye ni senior officer.
Yes.
I mean, I think we need to have police reforms, man.
Yeah, kuna kwaga hiyo mkubwa, hiyo jina mkubwa.
Hiyo jina mkubwa watu wame misuse.
Mkubwa na mheshimiwa ni jina mbili su misuse sana, nacheki.
Yes.
Alafu the fact ase ulichekile design walikuwa nasema, I think there was that statement wali release early this year, ile ilikuwa like we have to be respected, because I remember nikireact kwa moja ya my solo videos nikisema no, no one has to be respected.
Mhesh.
Kuna wasa alikuwa sijui you have to respect leaders, you have to, so manini wanachukuaga hivyo.
No, that's not true.
So utapata ama makarau they wanakuaga ka animals. So like even yesterday ama on Thursday, they were told not to beat up people. Did you see how much restraint they had? They had a lot of restraint. Tunakuangalia mse akiomba kumamako yuko tu hapo anaangalia mse, but angekuwa
Yeah,
Mwingine
ameambiwa ua,
nakona, yeah.
alivuliwa mpaka mask.
Nakona.
angekuwa ameambiwa ua, angeua. Why can't you have that level of restraint every time? You know why? Because it's the people who will stay. Wacha makarao wakunini waambia tu watu mimi. Alafu unajua Kenya the best weapon mko nayo ni religion.
So and again, Mwaf, let me just to interject in that. Why do you think, like, maybe to include in our police reforms, like in other developed nations, let's say kama US, right?
Yes.
If you arrest, you proceed with that person who may arrest mpaka that's your case.
Yeah.
When your final na hiyo na huyo mtu ambaye umemuarrest na nini mpaka mwisho. Ama mtu ambaye akona, kama ni sema, let's say like an FBI, the person who is assigned the case that is ongoing, you have to complete that case.
Yeah.
Unaelewa? Ndio mtu ukiarrest mtu kwa barabara kule, ukimpeleka Central ama ukimpeleka Nyayo Stadium, whatever police station, hii huyo ni mahabusu wako mpaka afanye nini? Afike kotini. Sio ati ni command ya OCS tena anaanza kuinfluence oh venyewe uta, because all police officers are trained the same, right?
Yes.
So if mtu amekuwa arrested, mbona asipelekwe all the way mpaka kotini and then ikuwe determined?
Sasa Kenya inakuwaga opposite.
Yeah. So inakuwa opposite.
Juu unajua hata nilikuwa naambia Ian juzi. OCS ndio enda kotini. So unajua OCS ndio enda kotini.
Yeah.
Eh.
Kara wa
So ana
Ulikuwa unaniambia nini?
kawaida
determine kesi zote. Mbona asikuwe millionaire?
so kama ulikuwa OCS asikizani na wewe, hakuna kesi yako itajaenda anywhere.
Sasa unaona, that's what I'm saying. Like sasa OCS ana determine what is your fate kwa case, hata kama maybe uko innocent ama uko innocent.
So OCS ndio anakuwaga anaamua.
Mbona mtu ukishikwa na yule askari ambaye amekushika, because anajua what happened at that point, at a particular time, si ndio? Kama let's say ni homicide ama ni nini na nini, ndio waandamane na a detective officer mwenye ako na kwa hiyo department, because it's a case developed together, iende all the way mpaka mwisho, kuliko sasa mtu fulani a collect all the cases zote, sasa ako nazo kwa nyumba yake, anakaa hivi, anaangalia, anasema,
Yeah.
Yes.
"Ai, nitanunua kaploti, huyu alifanya nini, nita." Sasa ana determine before, anakuwa ni the judge and the jury at the same time.
Yeah.
Na pia sisi hatunaga jury system Kenya, si ndio?
Yeah, hatunaga.
Sisi ni magistrate.
Tungekuwa na jury system, Mukhwana angepatikana innocent, 'cause niko sure wase wengi wanajua he's taking a fall for something that's not about him.
Kuna jury system.
Na pia wangeangalia in
Najua hata kama alikuwa involved na kumpunch, ilikuwa out of orders.
A command,
Najua who gave the orders.
Who gave the orders? Yes. Who gave the orders?
So pia
because ana relation na huyu mtu, amjui, ana nini.
hana any connection, hana any, hawana history, prior history. Huyu msee amedropiwa saa 3, by 4 hours later huyu msee amededi.
Hana, yes, hana property ya 2.6. Yeah.
You can try and imagine the amount of rage ile itafanya msee apigwe.
Yes.
Like amedropiwa saa 3:30, 4 and 4 hours and 4 minutes later yuko dead. That means ile rage ilikuwa hapo ni rage ya mtu alikuwa na mgoja. Nacheki like the more anatoka Homa Bay, the more umse hasira yake ilikuwa inapanda tu. Alafu maybe most probably mpaka sasa naanza kubelieve ile story ya ati alipatiwa soda.
Obuya.
So nasikia hiyo Raheli, sikia mmempatia soda nyinyi, yeah. Sasa ni kuja kumpiga. Kwa sababu pia hii petition filed at High Court seeking the removal of DIG Eliud Lagat following the arrest, torture and death of Albert Ojwang in custody. Alafu pia kuna judge pia alibaki amekubali that this is an urgent issue, so itakuwa itasikizwa soon. So mnachekiaje? Because judiciary ya Kenya uchoma, but pia inakuaga you try. Sijui kama ushai notice judiciary, like ikicome to the three arms, the most useless of course inakuaga the executive.
Yes.
Alafu the second most useless ni the legislative,
Ni legislature.
Legislature,
sindio?
Yeah.
Alafu sasa judiciary utry, because a lot of stuff tunaweza bonga mbaya, but the reason why sisi tunaweza kaa hapa na tuongee hii story ni juu ya judiciary ya Kenya.
judiciary.
Yeah.
Yeah, hiyo protectigi rights zetu.
Yes.
So as much as kinakuaga na bullshit au fanyaga, so hii mnaionaje?
Freedom of expression.
At least we are trying, huh?
Yeah, kama imepushiwa, kama wamesema ni urgent case, ni kumaanisha first of all they are reading the room of the country, si ndio?
Yes. Thank you very much.
They're in the room. Things are not used.
Na yeah, they're reading the room.
Na pia hao pia hawajafurahia pia mama jaji. Hawajafurahia because unajua hawapendi Mtu mwenye kila mtu anajua ni innocent and then mimi ni judge.
Yes. Mm.
Unajua sometimes you guys husawa majaji.
Ni binadamu.
Unaweza kuwa innocent tunajua, but makarao ndio wanapeana evidence.
Yeah.
Sisi sio sisi tunapeana.
Yes. Kama evidence, yes, kama evidence I hold.
Kama evidence inakumulika, there's nothing judge anaweza do.
Mm.
Utapata tu anakufunga. But yeye pia anajua uko juu. For example, kama vile umesema story ya vidole, si ndio?
Yes.
Hizo vidole labda damu ya Mukwana ipatikane kwa hiyo cell. Labda hata Raeli ilienda kufunga mlango ikajikata kidole hapo damu ikabaki. Sasa wachukue hiyo damu waseme ulikuwa kwa cell mahali mtu alikufia.
Mm.
Unajua makarao ndio huweka hiyo kesi pamoja.
Yeah.
Yes.
So wanaweza weka evidence yenye magistrate ataangalia. Ndio sisi wote tunajua uko innocent, but magistrate, so majaji hawafurahiagi hizo makesi zoaga zinakuwa cooked up.
Yes. Mm. Mm.
Kama ya huyu msee itakuwa cooked up mpaka itakuwa na forensic, itakuwa na vitu mingi sana. Ndio judge kazi yake ikuwe rahisi ku
So this is why I think tunafaa kuwa na independent organs for collecting evidences, like what happens in the developed world, whereby when you are influenced by anyone or anything, like different bodies inakuja within the police service ama the police department, lakini ina collect forensic reports na nini, and then wana determine unanimously, whereby they're not influenced by anyone else. They don't even know why they are collecting or anything else.
Mm.
Kama venye tulifanya, walifanya postmortem, ndio?
Yes.
A different team came, unaelewa,
Yes, round here at least unaona kama hiyo postmortem ingefanywa na the other raya.
na the other yeah.
Yeah. Yeah.
So,
So hiyo report, usisahau hiyo report ndio makarau pe wanaenda nayo kotini.
But yes.
yes,
So round hii the reason why IG ali apologize ni sababu report ile walikuwa
it's because ilicounter wakati
Yes.
because hawangeenda na ile suicide.
nilianza
Because one thing, yes.
Sababu sasa ule jamaa wa kuangalia mwili niliona amesema sijui soft tissue,
Mm. Soft tissue.
soft tissue, whatever.
yes, vitu kama hizo.
Yeah.
So wakageuza haraka haraka, wakajua
Mm.
Ndio maana nilikuambia aje, hakuna venye DIG or IG anaweza withdraw statement ya kwanza yenye ilitolewa to the public.
hiyo wezi enda nayo koti.
It's not possible. So whatever that they're coming up with right now inaitwa, it's an addendum into the, maybe it's not even admissible in the court of law, because whatever that they had from the beginning, that's what they go with. So hiyo itakuwa even a sufficient reason as to why it shows that someone had a hand in it.
Yes.
So it's going to be hata saa zingine Mukhwana anaweza toka free of charge.
Ah, zi.
And I'm only just saying just in case if we're in a like tuna follow like what is happening.
Eh? Kama ni mahali penye sheria inaangaliwa ni sawa.
Yeah, because si ndio nasema hivyo, kama wafuatilie sheria venye ilivyo, because things are going to zero in to the point whereby there's nothing else that is left. Asa, how many times ata apologize IG?
Unajua the first statement vile tu umesema, the very very first statement.
Yes, it's very important.
Unakumbuka Raya nikikuuliza OCS mbona alipigiwa simu? Eh? Because the first statement OCS hakuwa kwa station.
Yes.
Yes.
So Mwafu umesema ni 4 hours, si ndio? Ndio huyu jamaa alidedi. So kama OCS alikuja kesho yake, then huyu jamaa alimuua peke yake. So statement ya kwanza itakuwa OCS yeye alimurder.
No, tunasema aje, rapture.
Eh?
By the way, there are too many statements with underlying information.
Ah. Ah.
Unaelewa? The moment they wanaenda kuziweka pamoja, even the judge mwenye ataangalia hii kesi hivi, it's going to be something different. IG ame apologize. The statement ilikuwa issued from the beginning is not even adding up at all.
Yes.
And then iko kwa public domain. So how do you connect these dots ndifikie kwe a very tangible case? Na ni kesi ambacho kimekuwa na uvuto na Wakenya wote. Everybody is involved in this case.
Yes.
Unaelewa? So how do you zero in ndio kuja kusema Mukhwana aliua huyu mtu? OCS hakuwa kwa station. Let's just go with what is given, si ndio? Where was he and who called him? What was the reason of being called?
Uzuri wa siku hizi ni digital footprint iko
Yes.
Yes.
kila pahali.
Mm.
But of course kila kitu inaendelea kuhappen. So saizi tukibonga pia kumekuwa na statement ya IPOA. So ilikuwa update on investigation to the death of Albert Omondi Ojwang in police custody at Central Police Station, si ndio? Then kasema kitu kaa the DCI received a complaint from DIG Kenya, Mr. Eliud Lagat, through a letter wakaiweka on 4th June, sindio, where he alleged that he suffered continuous false and malicious publications on an X account, formerly Twitter, with the username Pixel Pioneer. Hii Pixel Pioneer ilitoka, iko saizi?
Ah, iko.
Haiko, sindio? And requested investigations with a view to establish the person and the motive behind it.
On the same day, 4th June 2025, the complaint was referred to the Serious Crime Unit based at DCI headquarters for investigations. Through forensic analysis, they were able to identify the link used by the blogger and the person linked to the account, one Kevin Moinde. Nacheki hapo, bado kuna Albert, sindio?
Yeah.
On 5th June, Kevin Moinde was arrested by DCI officers from the Serious Crime Unit at Gituki area, Bomachoge, Borabu, and later escorted to Nairobi. He was placed in custody at Kamkunji Police Station. And then on interrogating the suspect, the officers established that one Albert Omondi Ojwang, herein referred to as the deceased, a resident of Leader Center within Homa Bay, was a person of interest and therefore planned to arrest him. Unacheki? Hiyo sasa ni 5th, wali decide.
Okay.
On 7th, at around 8 a.m., a team comprising of Sergeant Sigei, Sergeant Korir, PC Kenyoni, PC Milton Mwanze, and PC Boniface Rapudo went to Leader Center in Homa Bay and arrested the deceased at around 2:30 p.m. and took him to Mawego Police Station and placed him in custody, OB number blah blah blah. Then ikakuwa at around 3:54. This is 1 hour 24 minutes later, sindio? The deceased was booked out, sindio, and escorted to Nairobi, where he was booked now at Central Police under a different OB number. Haikuwa at 9:31 p.m. So one thing we have to know is these motherfuckers drive very fast, because they drove. Kumbuka walimbook out at 3:54. So hii time wajaingia kwa gari. So by the time wanaingia kwa gari ni at least 4 p.m. And 5.5 hours later they were in Nairobi.
Yes.
This is dangerous driving. Homa Bay ni far. Najua hivyo. So this is some dangerous driving, but because ni makarao, whatever happens.
Ama labda walikuwa wanaharakishwa.
Yes, nakwambia. Then on 8th June, according to the police signal, the deceased was rushed to Mbagathi Hospital by police officers from Central Police Station, where he was declared dead and later taken to the City Funeral Home. Kama mjui City Funeral Home, hiyo ni City Mortuary, na ukishindwa inaitwa hivyo. That was one of the greatest ideas Sakaja came up with. Okay.
Okay.
Tuendelee. Then authority learned of the death of
Rebranding, eh?
Rebranding.
Albert Ojwang in police custody on 8th June from the media as well as through police signal sent to the authority by IG and immediately commenced investigations. Sindio? So kuna hizi matask achieved, wacha ntaruka zingine. But ilikuwa the scene was visited and documented. The purpose was to preserve the integrity of evidence, establish the sequence of events, and identify any indicators of criminal misconduct. Blood samples were collected from the scene and analysis done between the blood that was on the wall vis-a-vis the blood on the floor of the cell. Sindio? So hapo ikaendelea pia walikachukua OB from nini, Mawego Police Station. Then sasa tuende kwa key findings so far.
Okay.
The deceased died while in custody at Central Police Station. The CCTV system located at the OCS office had been interfered with. The DVR player was disconnected. The DVR logs indicated that the operating discs had been changed and formatted on 8th June at 7:28, between 7:28 and 7:32 a.m. The postmortem conducted on 10th indicated the cause of death was head injury due to blunt force trauma, neck compression, and multiple subcutaneous bruises all over the body. This disapproves the suicide theory. So, alidedishwa at Central Police Station. So that has been confirmed by IPOA. So now the only thing I think tunauliza zikuwa deleted in the morning between 7:28 a.m.
Ati the logs were, hizo logs za nini zilitolewa between?
na 7:32 a.m. Walidelete kila kitu. So that means hata ikukam kudisconnect nini hii footage wali disconnect, there was actual footage of them doing that.
Wali delete hiyo na hiyo OB ilitoka wapi?
That means hiyo disc inafaa kupatiwa raya za kawaida zinaweza recover hiyo footage, unajua hivyo, unless wame hiyo disc ilideletiwa inaweza hey, anything udelete na kuwaga hapo ndani bado ukipatia the right people, inatolewa haraka sana.
Disk gani? Ah. Oh. Ah. Ah. Okay. Na OB because unajua
OB si OB ndio imewauza ase omsa alidedishwa kwa cell, alipigwa tu kwa cell.
ah. Ah. Oh, because hiyo OB inafaa kuwa na magistrate. OB occurrence book kuanzia Thursday mpaka Sunday. Wanafaa kujua ni nani aliingia. Simeona mobe kunaweza nisaidia.
Kwanzia Thursday kwa nini?
Majuu wanaangaliaga, wanaojigi mpaka watu walikuwa cell wote kuanzia Thursday all the way mpaka
Yeah.
They
Oh, okay.
Because wanaweza jua through OB.
got they were
Si nikwambia OB inaandika kwa kila kitu. So wewe unakuja unashikwa, uliona huyu mtu akiingizwa, uliona. Because mi na believe wale wase walikuwa kwa cell wanajua, sababu kitu moja najua na karao, mtu akikuja atolewe cell aanze kuvunjwa, watu wanakuwaga rada sana. Because you never know.
You're next.
Kama kwa next.
You never know you are next.
Yeah.
Alafu unajua mtu ana dedi, kuna nduru ye utoa isiyo ya kawaida. Unajua ile nduru sasa ya kudedi, vile mtu anapigwa uchungu inafika huko juu. So hiyo kitabu ya OB niliona tu Kanja akona like kapepa anasoma OB namba, na nikajiuliza mbona anasoma tu hiyo OB yake, asome OB zote hata kama ziko 50. Juu hizo ndio vitu Danstan Omari atatumia kwa kesi.
Okay. But hii story yote, hii statement ya IPOA, one of the things itafanya niambiwa sejo kauja watch episode 474 jo.
Ah.
Umenotice kila kitu mse alisema, like alikaa hapa akadisapprove story ya The Star, because The Star walikuwa nasema Albert Ojwang alichukuliwa akapelekwa Karura Forest jo.
Forest or something.
Enyewe nani jo, Obuya is good at his job. Mse alikaa mtu hapa akatuambia si nini, si plausible.
Na pia hata hii raya.
Yeah, alikubaliana nayo na vitu zingine, especially kikamtu nani kutod that police
Ah.
Kanja kuwa clueless.
officers, yeah,
Yeah.
Ah.
Kanja kuwa clueless na police officers wana plan kukudedisha, hawajiintroducigi au kuabduct.
Yes. Mm. Yeah. Mm.
So but one of the things alisema ni hiyo story ya nini ikuwa ina make sense.
Yes.
According to her, everything happened at Central.
The police station.
Mpaka kabonga juu ya the fact that sources, kuzile raiwaga na sources, source yake tayari ilikuwa shamwambia alisikia screams, like unasikia screams zingine hapo ndani, unacheki.
Mm. Mm. Mm.
So that's one of the things that happened, man. Like, and that was one of the most beautiful episodes tushaifanya.
Mm.
Na shida ilikuwa after tufanya hiyo episode tulilearn the hard way na Ian jo.
Mm.
Unajua siku hizi ndo tumezoea kudeal na camera, tumezoea sana kudeal na phone. Phone kimaliza kurecord video mtu press stop, alafu unaitoa ni unapatiana. So since footage bado iko kwa phone, if the phone is still saving itaendelea kusave na imalize.
Mm.
Kamera pia huchukuaga time, so ukipress stop unafaa kuipatia a few seconds before utoe kadi. Mi na ira inaitwagwa Ian, so press stop na tunatoa kadi, so ina create error.
Mm.
So hii footage ili create error. Wase wako na TV na wanajua kuangalia picha watanotice hiyo picha si ya 100%.
Ama 4K, a 4K one.
Mm.
Kusasa ilibidi kuisave jo. Ira ya moja ndogo jo, inaitwa nani jo, the nephew.
Edit, Mr. Edit.
Mm.
Yeah.
Ira ya ku give up. Mi nilifika saa 9 usiku nilikuwa nisha give up. Nikasema kuna hii angle moja.
Ulini text what time?
Mm.
Alafu sasa shida hii angle moja ilikuwa kuna time Ian alikuwa yuko tu hivi anasikiza, alafu ira ya kuna time kiboeka unajuaga ina zone out kidogo, alafu ina go.
Mm. Ah.
So ilikuwa like hii kitu ikikaa hivi wasa watajam.
Mm.
Uboy alideal na hii story alifigure out around 4:30 am. So hiyo show ilikuwa edited, so alikuwa ameedit angle moja, but saa hii angle ingine
Yes.
Mm.
kuna software tulilipia na hiyo software iwork 100% software.
Mm.
Yeah, nashanga.
But sasa pia tulilearn kitu moja, na hii tunaisema for any content creator out there, if you ever have that footage ni .rsv, ni record and save, kitu kaa hiyo. Kuna kitu inamaanisha ukikuwa nayo unafaa kumake sure that ukicheki kuna error, the same settings za camera, usichange hata kitu moja, unadu hivyo.
Mm.
So sisi unakumbuka ile time in between shoot, unajua ile when the devil decides to work with you in between shoot, tukaambia na Ian light imechange, so wacha to change settings.
Oh, yes.
Mm.
So vile tulichange settings, ile app ina solve, ina try kusave footage, ilikuwa inasema this is different.
Inaona that's a different one.
Mm.
So ikabidi usiku, yes, nilicall Ian namuuliza, so nikashoot hii kiti
Ni maana kwa Nicole uliza tulikuwa settings guy.
Mm.
na hii wall with the same settings.
Mm.
Ndio sasa tukairudisha kwa software. Software ilikuwa imefail mara kaa 6. Sinakwambia mimi nili give up.
Mm.
Tulitumia laptop yangu, tunatumia nini, nika ira
Mm.
Hadi
ya ndogo iko tu pale itawak.
Mm.
Mpaka akaweza kuifigure out jo.
guy woke up,
Eh?
So big shout out to him.
niliamka sijui kwa niliamka kwa text zako zenye usha give up.
Big shout out.
Alifanya all he could.
Yeah.
Saa 8.
A big shout out to him because that's like alikuwa na every chance.
Yeah.
Hata ange give up singemblame.
Mm.
The fact that he kept just at it, at it, at it, I was like, well, salute to the young dude, man. Unajua mimi na uzee yangu nilikuwa zile za niliturn 45 jo nikitry kusave footage. Nilikuwa najua ni gani hizi jo.
Eh. Mm.
Yeah, so ilikuwa nini? But history ya Albert Ojwang, I don't know, but kuna kitu moja ile Mobe kulisema juu ya Makarao. Makarao anafaa kufikiria we live in a very different time.
Yes.
And during this time Make sure that you keep digital records of everything. Don't go down for anyone. Wacha hata ukigo down in the court of public opinion, kila mtu ajuage haukufanya mistake, and when a friendly president comes in, anaweza kupardon, sindio?
Yeah.
So make sure tu hizi vitu ati endeni mfanye hivi, digital send somewhere.
Yes.
Venye digital send somewhere.
Save yourself, man.
Yeah, save yourself. Usikuwe hapa uko na life moja. Mtu asikuambia ati life, ati 'cause you are a police constable, life ya DIG ni worth more than yours. No, it's not. Najua that's why coming to self defense, hizo ma place za states sinakuaga like msani za dedisha karao na ikuwe ni self defense na you can even win the case,
Yes.
Yeah, 100%.
sindio? Yeah, kuna kuaga na hiyo situation.
Yeah, una win kesi yako haraka sana.
So haijalishagi that cause hum say yuko na hii, yuko na more power over you.
Yeah.
So msiende na noma ya huu msee hakuandika anything against you.
You guy, unajua
How angry were you ati umepiga huu msee to death na hakuandika kitu yote juu yako na umesota?
Yes. Sino anasema?
alikuwa na hasira, alikuwa na hasira. Vile tu nilisema last time, hii kitu kama huo mbigi ndio mwenye ngori, basi alikuwa na hasira na huo kijana.
Yeah, alikuwa na hasira ingine.
Hata vile umesema story ya kudrive, alikuwa anawapigia mnafika saa ngapi?
Kuna kitu,
Yeah.
Alafu makarao vile mimi nawajua experience yangu, lazima wako walikuwa nakata maji kwa bar
kuna by the way unasema hivyo.
Mpaka
wakingojea.
Alafu kitu moja
aliambia Passaris, "Hold my drink."
Hold my drink.
kitu fani na hii history ya Passaris, eh?
Wakaviga, eh? Yeah.
Yes.
If you look at it well, like bila kuiangalia from vile suangaliaga vitu from a comic perspective, eh? If you look at the picture, utaona Passaris anabonga na mtu na utaona DIG amezone out. Hii kuzone out, hii picha inaonyesha he knew more than kusema he didn't know. Ushanotice hakai nikana concentrate.
What time? Hiyo picha ilichukuliwa pia what time?
Hii sasa ilikuwa Sunday, ilikuwa a day after nani asha dedi.
Yes. Oh, okay.
Acheki naona cheki amezone out kabisa. Yeye nikaa naangalia vitu zake zingine.
So
Na hii so hii kusema ati hakuwa na any information by hii time yeye alikuwa anajua ule msee amededi.
let me yeah.
Plus what's the probability? Nitakuwa chuongee.
Yeah.
What's the probability tumeleta suspect kutoka Homa Bay, si ndio? Akadedi by 7, what, akadedi by 1 a.m., si ndio? After dedi at 1, locks zikakuwa cleared by 7:32. Alafu wewe ni DIG, uko kwa some political event na haujui, na wewe ndio ulikuwa complainant. What's the probability?
No, lazima ujue.
Tuachage ujinga jo, yeah.
So let me say this. Saa zingine venye digital era inaelekea saa hii, I think it's the most foolish thing maybe the DIG alifanya. For instance, why would you want to think if someone, mtu amepublish such a defamation of information kwa X ama kwa mtandao, umuue mtu mmoja, umeua information yote. The information is already out there. And number two, if you are innocent of what that is being said, you can even come, because when you're a big person up there, you can even ask for media coverage, ndio? For upatiane press statement, useme aje, whatever I want to distance myself with whatever this particular individual is posting or this media house is posting, like I own ABCD and I do this kind of business ABCD, if you are innocent, right? But by you killing this person proves beyond reasonable doubt that
Alafu najua hiyo account iko wa Albert.
that's what I'm saying. And no, irrespective. Unaelewa? What would be, as I would expect the DIG as a person of his stature and the level of security in Milan and how fast the world is moving right now, killing one individual, you never kill the entire information. In fact, you inseminate the more information more and more. Sahii tumejua kama labda mfano kama angechorea hii story ama atokee aseme aje.
Hatungeaijua.
Hata kuna petition you guy
Yes.
Hatungeaijua.
kurudisha hiyo account. Umecheki kwa Twitter.
Yeah.
Oh, irudishwe
Okay.
Kuna
Yeah.
for public interest.
Yeah.
Wakenya wameanza kutag Elon Musk, wanasema we need that
Tag Elon Musk, eh? This time mi na support
Account to be reinstated.
back because unajua hiyo account ili disappear.
hiyo raya. Ili disappear, inaonyesha walifanya delete.
Yeah.
Kuna kitu ilifanyika kwa police station account ka.
So ndio maana nasema aje, killing one individual will not kill the entire information. So what level of foolishness do we have? Now how can we trust even our police bosses that who are doing things like this, honestly, like with very important information? If you own such an expensive whatever building, this facility property in Dubai and all that, there must kuna trace or anything. Utasema aje, this building which is being said is just attached to me, does not belong to me, and you can defend yourself.
Yeah.
But ukiua mtu, what happens? The story is even becoming worse.
Yeah, sahi sasa wote tunajua.
You know? Sisi sote tunajua, hata wenye hatukuwa interested kujua.
Si wote
You know, I mean,
Yeah.
tunajua, na hata tukitoa pesa kwa traffic tutakuwa tunasema hivyo.
yeah.
Tutakuwa tunampatia 500, naambia najua ya DIG ni 200. Si tuliambiwa endo wagana collect tuliambiwa hivyo you guy, tuliambiwa kona cut.
But yeah, you see now, mbona we kama polisi uende jela sababu because of some boss, police boss ana own something somewhere that you have nothing to do with it.
Yes.
Sasa hivi unaenda jela ama unaenda kufanya vitu zingine that make sense. You are leaving your family behind just because you want to protect someone who's going to retire and aende kuenjoy hizo vitu.
Yeah, alafu
Why? You know, this is to the police actually, wa polisi wetu wote wenye wana watch maybe Iko Nini and whatever the fraternity.
But
Surely, why would you want to be a low life just because you want to protect someone who will never come to your aid any other point?
Alafu I think maybe tukimalizia, tamalizia na hii proverb ya Wajaka ile nimekuwa nikiisema. Kunakuwa na proverb ya Wajaka ya Jakuodho oyie dhao, aliyenyamba amekubali vita.
Yeah.
Tafakari ya babu.
Iko ni.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Biane Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama gor.